5, 4, 3, 2, 1.
What's good, everybody? Welcome to episode 15. This is Story ni ya Nani. My name is Uncle Mush.
Kama kawaida with Terry's.
Mabega hapa kwenyewe.
What?
Mabega hapo kwenyewe ni nini?
Kwenyewe, hapo kwenyewe.
Mabega hapo kwenyewe.
Hapa kwenyewe.
Mabega kwa wenyewe.
Tuliona wao comment section mlilia Mabega arudi.
Oh, bring Mabega back.
Bring Mabega back. Oh, umelima
I am back, guys. Ah, guess what? Yeah. Hapa niko hapa ku represent.
Ah, Mabega.
Niko ndani ndani ndani.
Naona amevaa bonnet tu mzee.
Bad, bad, bad.
Kwenda huko mzee.
That's what's up. Mabega is back. Mabega is back. And today on set, we have an amazing guy. He's an amazing actor, an amazing voiceover artist, an amazing artist generally. He's an artist. We'll get to that as we continue. Ladies and gentlemen, none other than Mugambi.
Yai, makosa.
Mzee.
Nyathini
Mabega. Mabega alikuwa hivi. Ukweli.
Nikani game ya Gor Mahia jamani, ati
mbaya.
Mbaya sana.
Mbaya sana, mbaya sana.
manze, manze. Na kama kawa, swali yetu inakuanga kwani
Story ya nani?
Story ni ya nane wewe.
Okay, very nice, very nice.
That's what's up, that's what's up. Before we get to Mugambi, man, kama huja subscribe, hii ndio wakati ya kusubscribe wewe.
Bofya, bofya, bofya.
Bofya, bofya hiyo kitu.
Oh, ni bofi, kwani bonyeza.
Kuna bonyeza na kuna
Aha.
Bofya.
bofya.
Bofi.
Bofya hicho
All right.
Bofya hiyo
kidude.
Bofi ina sound.
kitu, bofya hiyo kitu. Manze, kama huja subscribe, subscribe and then ndio upate kupata story moto moto. Anyway, what's good, man? Karibu sana.
Asanteni sana. Thank you for having me. Huyu jamaa naye angeniambia mapema.
Ni nini una explain?
Unajua unaniambia, una ujinga.
Ni nini una explain?
Huyu bwana niita.
Usichome, usichome.
Huyu bwana ameni-invite kama afterthought. Ati ako like, cheki cheki bro.
Haikuwa afterthought by the way.
Bro, by the way, si leo utokee tu po. Na kama ningekuwa na form.
Si nilijua una.
In short umesema huna form. Ai, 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 ai.
Nilijua una. No, but I
In short anasema hapa hana form.
Makosa hana form.
manze.
Nilikuwa nayo, lakini nayo nilikuwa na siku ati nahitajika huko pase.
Ah.
Na we juu ulikuwa umeniambia, huyu boy alikuwa ameniambia kuhusu story ya nani?
Said to come through for your boy.
Ki.
Kita.
Tambo.
Acha niwaambie, acha tuambie story.
Actually
Unajua mzee alikuwa one of the host.
wala kitambo.
Nilikuwa nimemapproach kita before hata tuanze. Nikamcall, tukapiga story, tulisema nini?
Tukabonga, tuko like tukasema mazee wacha tuone vile itaenda. Juu hiyo time ilikuwa transition na nilikuwa nafanya mazee nilikuwa set karibu kila time.
Mashow pia ulikuwa na yeah.
So najiuliza bro, time kaa hii ungenipata niko set, nimeenda ati ndio nimeitwa set kwenda kushoot.
Hey.
So mimi nimeenda kushoot 9 8 PM, 6 PM, nitatoka huko 10.
Manze.
Ama bro, sitaipata time ya kunini. So nikamwambia tu, bro, mimi nita support however I can.
Yeah.
Lakini sitakudanganya ati nitakuja ati ni commit pass. Juu hiyo pia nitakuwa na fail pod ya wenyewe mazee.
Yeah.
Kweli.
Pod hii ni idea kali sana man. So
Kweli.
Shukran.
We.
Shukran sana man. Yeah, na nime au kwa afterthought nilikuwa nikucall jana. Jana
Hivi ndio mademu danganywa.
oh, so
ni nini? No, si mdanganyi by the way.
Hivi tu ndio mademu danganywa.
Nilikuwa nimcall jana.
Wallahi, I was just about to call
Ulikuwa?
I was just about to call you.
you. Ay, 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 ay.
so uko incompetent tu. Tuseme shida yako ni incompetent.
I was just about to call you.
Si ati ni
Noma, noma, noma.
Sawa mzee.
But cha muhimu ni uko hapa.
Cha muhimu ni nimekaa mzee.
Cha muhimu ni uko hapa. But uko fiti?
Niko salama sana man. Ni uchovu tu kidogo but nashukuru God.
Umetoka tizi.
Bro, mimi nilikuuliza nikuje mapema
Kumbe unaendanga gym?
Ama nikuje.
ama nikuje nikinuka jasho.
Ay, ay, ay. Nasema Joel anakasikizia hapo.
Nikuje mapema.
Hapo unaka
Hapa naumia wadau, nateseka.
Acha ujinga. Mimi nimetoka gym na ubwe ananuka baya kuniliko. Acha ujinga. Toka hapa.
Ati aje?
Ay, ay, ay,
Ai.
Ai, ai,
ay, ay, ay.
Wewe ulikuwa unafanya nini?
makosa.
Umetoka wapi, Joel?
Makosa.
Huyu jamaa ametembea kutoka kwake.
Umetoka wapi mwisho?
Unajua mimi ni long distance trader.
All right, all right, all right, all right.
Nilikuwa na Mata by the way. Nimetembea kutoka Mata. Nimetembea kutoka Mata.
Makosa.
But
Anko
Kalesa.
anyway, for
Kalesa.
Yeah.
mtu akujui,
Mugambi.
Yeah.
unaweza sema Mugambi ni nani?
We, nitaongelea Mugambi. Mugambi ni mtu anapenda tu life, tuseme hivyo. Hizo ndio vitu, hivyo ndio mimi hujidescribe. Vitu Mugambi ni mtu funny in his own way ama weird. Tuseme tu Mugambi ni mtu very weird.
Tuseme tu weird. We can work with weird.
Weird work for so many situations. Mugambi hupenda kujifunza vitu mpya.
And then sasa what Mugambi does ina come later.
Yeah.
So what I do for a living, I act, I sing, I host shows, I model a bit, I do voiceover. Nini ingine sijasema, sinafanyanga na nafanyanga. Hizo vitu zingine kaa sijui nitalearn. Hivyo ndio mi hujiambianga.
You have beards, your beards. You have beards. Hiyo ni quality.
Watu wako na bia.
Sasa hiyo si kitu na do, but sawa, niko na ndevu but
Ah, kukuwa na beards ni doing, it's a doing thing every day.
Jua ameinsist.
hapa lazima wachome.
Man, ndio maana hataki kuongea.
Eh, utaona. Eh.
Ndevu bila pesa ni kifagio.
Umesikia?
Eh, si ndio ambia wewe nyana.
Ay, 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 ay.
Aya, ya, ya. Wa, sasa wewe hauna ndevu, hauna pesa.
Noma, noma. Pesa niko nayo.
Ay, ay, ay.
Ni kubaya.
Ai.
Pesa niko nayo.
Hapa kwa ndevu ndio unaona kuna light hapa.
But unaona zimeanza kukam guys.
Ah, wacha, wacha, wacha.
Oneni, Mugambi waambie.
Amka utasusu.
Check, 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 check.
Mugambi waambie, ona.
Wapi?
Ah.
Ah, maze tangu high school.
Ona, mtu wa kamera zoom in. Guys.
Hiyo ni steel wire.
Tangu high school umekuwa hivyo mzee.
Tangu high school. Hey.
Badilisha mienendo.
Hey, nibadilishe.
Amekuwa ati hii ina come bro. Hii ina connect, ucheki, ucheki. Hii ina connect.
But ndevu ni jeans ama ni
Bro, I saw me yangu ni jeans. I making sense because by the time nilikuwa namaliza standard 8 nilikuwa na mustache.
What?
Haikuwa inanimakia sense.
Eh.
Niko form 1, niko na kimustache, alafu sasa tumeanza kutokea.
Tunaanza kumea. So form 1 ulikuwa unakaa hivi sasa.
Sasa inaanza kutokea tokea. So nilikuwa nanyoa hapa, nabakisha mustache, alafu sasa sideburns inaanza kushuka.
Hivi. Hey, form 1.
Nikiwa man, nikiwa first year ati, hey! Hey! Haikuwa ina make sense bro.
Hey, jamani Mungu,
Eh.
Mwisho
Mungu.
Hey.
anaangalia form 1.
Wewe unaona uko form 1. Wewe form 1.
Mimi third year nilikuwa bado KDF.
Hey, hey.
Hey, jamani.
Unakaa mandazi. Ah, sorry, maembe, sorry.
Plastiki ya yogurt kilambwa.
Maembe. What?
Mbona useme hivyo?
At least niko na hairline.
Hata yako kidogo tumefanana.
Eh, tumepiga
Bana, hatuwezi
Mimi na wewe hapa.
backflip.
fanana.
Eh,
Hapa na mimi na wewe hapa bro.
Msini, hatuwezi kwa kategori moja na wewe.
Hebu angalia hii video.
Hata wewe unajua.
Angalia chini haraka. Angalia chini. Unaona vile amefanya haraka haraka, juu unajua ukifanya.
Anajua akipeka bit of time
Hey, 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 hey.
eh, itakuwa
kidogo.
Yako ni
ngori.
Hey, hey, hey.
yako, hey, yako iko na mathematical function tu kaya yangu nacheki.
We unajua ya huyu ina attack ikidefend.
Inakuanga.
Imerudi side nyuma hivi alafu ha, ha. Hey, kama mpira ya Arsenal.
Ai, asa.
Arsenal ni timu ndogo by the just to remind you guys.
Cheki.
Just a reminder.
Just a reminder.
Nilijua kwa hii
Hey,
Just a
podcast.
yo.
Just a
reminder.
Nilijua kwa hii podcast hatutatulia.
reminder.
Oh, mlikuwa mmetegea hapa.
Mteja anasikia kulia saizi.
Oh. Ni sawa, ni sawa. Let it come. I'm telling you, nimetagiwa na like 14 people.
Unajua
Leo tu.
tukirecord episode I think ilikuwa 10.
Buda.
Umejichota hapa. Oh!
Arsenali timu
Real but
Arsenal, oh.
kubwa.
Na Madrid.
Umeona hizo free kicks? Umeona hizo free kicks?
UCL.
Mwana mchele, unaona mchele?
Unaona mchele?
Mchele. Kumbe mko na mboga. Ndeni huko.
Umekasirika sana nini?
Hey, yanko ni nini?
First of all amejump tu sana juu ni fan wa Real Madrid.
Hey. Hey.
Anakuwa amejump tu sana.
Hey. Hey.
Eh?
Pole baba.
Mazee noma.
Ah, ah.
Eh,
Noma. Ulianza acting
Usijali.
lakini asi.
lini?
So mimi nilikaa kila mtu anasemanga hii story, nilianza acting nikiwa church,
Maze nikiwa high school.
Eh.
nikiwa mtoi. I said ilikuwa the same thing. Mi vile nilianza kufanya acting ilikuwa nikiwa mtoi tu, mimi nilikuwa na kierere. Bado niko na kierere.
Yeah.
So nilijipata na nataka kufanya hii kitu. Ai, si mimi nikajirusha kwa form. Somehow nikakastiwa kama ilikuwa player huu mtoi prodigal son.
Eh.
Mimi ndo nikakuwa huyo prodigal son.
Huyo
Hey,
Of course.
anataka ku
nikapiga, hey, wakanipea bro wangu mdogo alikastiwa kama nguruwe.
Oh.
Eh, eh. Wa wa wa.
Zile
Alafu zile manguruwe
Kama nguruwe ni mbaya.
nguruwe chafu zinakuanga.
nilikuwa ninaachia ati ninaenda kufeed ati.
Oh!
Ati nguruwe chafu. Kwani
Alafu
Hizo nguruwe lakini hizo nguruwe zilikuwa chafu.
kuna nguruwe safi? Hakuna nguruwe safi.
Awalai kwa Biblia inasemanga hizo nguruwe zilikuwa chafu. Nyie hamjaonanga nguruwe safi.
Hakuna nguruwe safi wewe.
ushaona nguruwe safi bro?
Nyie hamjaicheki nguruwe safi.
Wapi?
Acha ujinga.
Wapi?
I promise nayo tutaweka poll.
Mimi
Wapi?
Tutaweka poll.
sijaiona
Nguruwe safi.
Ai.
nguruwe safi, labda ni ipoke yenyewe.
Acha bwana.
But anyway, so na sisi tulikuwa like standard 3 I think.
Yeah.
So cast stuff nikafanya nikamaliza, mimi nilikuwa like, mimi naweza do hii stuff, nikaachana nayo. Akili yangu ika switch off. Cause mimi nilikuwa na, unajua wale ma student walikuwa tu mnachukia shule juu wanapita kila kitu na wasomi. Mimi nilikuwa oh boy, nilikuwa mtiaji buda.
Kumbe ni nyinyi. Kumbe ni yao.
Buda nilikuwa mtiaji.
Alafu wanakuja wanachomea kidhani huo.
Ya, hata
Hausomi, wewe ni
Mbaya sana.
sikudanganyi, mi nilikuwa mtiaji.
mtiaji na unapita.
Eh.
Vibaya sana. Alafu unajua story ni napita mtihani. Alafu niko na kiburi na si fail hata mkiniambia utafail. Kuna mwalimu kwanza, kuna mwalimu ashaniambia, "Wewe kijana." Alikuwa mwalimu wa Kiswahili. Sijui aliniambianga, "Wewe, you know you are going to go and do a bad bad course and you're going to fail and you're going to if you."
Ati wewe kijana.
Mimi niko like, "Wewe endelea kuyap tu." Mimi kwa kichwa changu niko, yap tu maziishia.
Ukimaliza,
Buda, mimi nilipita mtihani. Mimi nilipita mtihani zote.
Hey, ulikuwa shule gani?
Kwa msanii, eh?
Ulikuwa shule gani? Agoro Sare.
Hiyo ndio gani?
High school yako. Unajua kuna high school tulijua hapa ni inaitwa Gorosare kwanza tukaisha mbaya.
Ah. Mimi sijui hiyo ni gani bro.
Ulikuwa shule gani?
Ilikuwa
Ulikuwa high school gani?
Umesomea Nairobi wewe? Oh, hujakuja Nairobi juu ya
Ulisomea shule gani?
zi si bado ni shule.
university.
Bado ulisomea.
Si bado.
Bado ulisomea?
Ah, zi nilikuwa starch.
Ai. Wewe.
Yeah.
No, wani bado navaa shorts buda. Hey, hey. Mimi nakushow nilikuwa mtiaji to point yenye nilikuwa sure mi nitapita. Mi sitaogopa ati nitafeel. Mi hakuna de utanifanya ni feel ati oh hujui.
Ati
Ah, ah, mi najua man.
mi najua na najua.
Mi najua. Mi najua na nilikuwa na kiburi about it. Was very bad. It was a very bad situation. So high school nilikuwa najua, mi nataka kusoma tech, math, anything to do with that realm. So mi nikajua bro, mi sijaisoma math in my life.
Ulikuwa unapenda math?
Mi nilikuwa napata ma 90. So watu wana struggle, mi niko una struggle aje math?
Ona huyu jamaa. Ona huyu jamaa. Tuna struggle aje math?
Kuna kitu.
Una struggle aje ma?
Ona huyu jamaa.
Mi kweli hainimakiangi sense mpaka leo.
Ati ona huyu jamaa.
Alafu sasa nilikuwa mtu sijui kufunza mtu juu mi vile naielewa ni weird.
Ah.
So unakuja kuniuliza mtu fanyaje hii kitu, kwambia oh chukua hii fanya hivi tena. So unatoka hapo uko more confused, huyu msee hajui kitu, huyu boy anisaidii.
Kuliko venye ulikaa.
Ngori.
Alright.
So nilikuwa mazee niko tu hapo like kwani nafanya nini wrong, kwani sijui kubonga na watu. But eventually cause pia kulikuwa na a lot ina happen in the background yenye sikuwa najua ku express.
Yeah.
So nikafunzwa your identity ni kile unapata shule. So hiyo nika mess up idea yangu ya vile na relate na wasee na nini. So una feel nikiwa smarter than you, especially hata madem, if
Okay. Guy.
you're not as smart as I think you should be, hata siwezi kuongelesha. Mi kuna madem sikuwahi ongelesha juu nilikuwa nadhani ewe ni fala.
Okay, but hiyo ni valid point.
It sounds bad. It sounds,
This industry is over because
Ai.
no, it sounds
wewe ni
Ni
bad, but
fala.
fala.
so imagine hiyo ni kitu mi nimeambiwa, hiyo ndio nimesocializiwa nayo nikiwa home, nikiwa mtoi.
Ah.
Yeah.
Hadi naambiwa, usituletee mtu kaa huyo juu hiyo ni fala. And you think that's a joke until you realize.
Mtu anapata mathematics 40.
I thought hiyo ni an isolated case until nikaongea na boys wangu mwingine akaniambia, akasema something very similar. Like, hey, kuna dem hata ashaikosa kunini juu si smart. Na dem alikuwa amemdedi, ameiva ni mdedi, lakini ako like, ah, wewe utaniletea jeans za 24% ma sitaki.
Anapata mathematics. Wagwan.
Mm.
Sitaki.
24% yamepita.
Wapi?
Ai, 24 guys, high school.
Mi naona amejaribu.
Amejaribu,
Amejaribu.
Oh, tunaongelea Raima but sawa.
Ametry. Oh, primary.
Ah,
Oh.
Oh.
ya.
Oh, hey.
Okay.
Like, lakini 24, buda,
Primary hapana, hey.
Primary hapana.
High school 24 ukiwa umetoka suspension, umejaribu.
24 high school.
Ai, umepita.
Si uongo.
Kama umetoka suspension,
Umejaribu.
Hey.
umepita. Wewe tuambie ai.
Umejaribu.
24 ya nini out of 9, out of so.
Wewe achana out of 24 out of mia ngapi?
Oh.
Ikuwe 24%, 24 Kenya shilling, $24,
Oh, sawa.
Uko tu sawa.
24. Iko sawa.
Buda ningeipata. Mimi ningepata 24 wangeniua.
Umetry. So
Depression.
Wow.
what's the least ushaipata in Mao?
Kulikuwa na paper fulani, kuna model mark papers. Lowest
Sikia ngori za machopi, kuna modeli mark papers.
lowest ilikuwa sijui paper fulani, paper 1. Highest alikuwa na 54, nilikuwa 50, mimi nilikuwa na 50.
50.
Ukasema
Hiyo ndio ilikuwa my lowest
Your lowest.
shindwa.
in high school math.
Kuna msee
Yeah, actually,
High school lowest
ni highest hapa.
hiyo ndo my lowest in high school math.
50.
Joel, unajua Joel hata nikaa jaifika
50%.
Anashindwa 50.
hapa.
Ona huyu jamaa.
Kwani ulipata,
Highest ilikuwa 48.
Si ati no, no,
ulikuwa unapata, check.
48.
48.
no, ngoja.
48.
48.
Four,
Ulikuwa unacheza na 40, 30.
Ai, huyo alikuwa anakula 03.
Hapana.
Zile pepa zinalisha.
Unajua zile pepa zilikuwa zinakujwa hivi.
Zile kuna pepa unasikia tu jina.
Now, there's people
Now.
Huko unasikia
here. This is a lost cause. This is a lost cause.
mwalimu anatoa
Ehe.
Omo 03.
speech.
Yeah.
Wewe ukumbuki mapepa za mbao, unapewa za cave, unapewa unapata uko na 9.
Una
Unaangalia kando, 7 6.
uko
Unachoma.
Hello.
hello, hello.
Mimi ni chopi.
Bro, unajua nadhani hiyo kitu ni jokes until Unachikia hiyo time yenye kuna ma 50. Unajua kuna watu walipewa 0, hata hakuna ya jina.
Hata jina.
Hata ya jina, hata ya nini.
But hiyo ni kierere. Mwalimu, sasa si niliandika jina shule.
Mwalimu alimark msee alipata
Bana.
Si unajua hii ni pepa yangu.
0.
Si unajua ni ipe moja
Man.
Bana.
surely. Zero aje.
Si mtu mmoja, wasee.
Eh, ah.
Ah, hiyo ni chuki ya class nzima.
Buda, niliona watu wako na 0 daro, niko
Ai.
Ai, hiyo that's cause for strike.
0.
Sasa mtu akipata 06 ako
Buda.
Ai, mimi niko sawa.
Nonge.
06 ama 02. Eh, msee, 02 anafurahi.
Ushaenda hizo math contest za Mangu?
Si tulienda.
Eh.
Hizo ulipata ngapi?
Niliendanga first.
Hizo ulikuwa unapata 12 out of 100.
Ah, hizo ulikuwa unapata 2, 24, ulikuwa unapata
Hey.
24. Ona ujamaa.
24, unapata
Ndio hii.
Ujamaa
Out of so.
25.
25.
Si nayo hiyo, na hiyo ni hata ujui ni nini unaangalia pepa uko ngoja hii kitu unasolve aje?
Unasolve aje ya?
Unafanya tu.
Na ulikuwa unapata 24. Mimi unajua si tulikuwa tunatuma machopi, the chopper the chopest.
Unajua tu tatu.
02.
Eh.
03.
Na hata pepa inapotea.
Mbili.
Mi pepa yangu iliibiwa at some point. Juu wako like, huyu alipataje hizi?
Eh.
So mi sijaipata pepa zangu, nikaachana tu
Oh.
Hey, no.
nayo kabisa. Nilifanya kama moja au mbili.
Suffering from success ni nini?
Cause hizo vitu
Hey bro.
Eh, mambo.
zingine mi nilikuwa naenda kufanya. Alafu sasa unajua the thing nayo nilirealize man niko na talent mob in other things.
Yeah.
Ndio nikajoin debate club.
Okay.
Na sikuwa najua kudebate pia, so nilikuwa na struggle.
Yeah.
So nilikuwa na high school sasa ikakuwa point yangu ya kulearn ka hujui kufanya kitu juu ulikuwa umeshajizoesha, mi ni mnoma kufanya hii.
Unajua kufanya kila kitu, yeah.
So many times ukipata watu ikao hawajai jifunza hard work ever.
Yeah. Yeah.
Wanadhani vitu zinakuanga rahisi.
Inafaa zipewe.
So akijaribu if he mess up anaacha, anakuwa devastated ki amededi.
Devastating. Yeah.
So nikajitupa debate. So unajua kubonga na like in a crowd or nini and putting a point across.
Yeah.
Yeah.
Nikalearn hiyo stuff, tukaenda naendanga shule, nini convent Msongari. Yo! Nimeenda hapo na psych. Juu kwa tukiwa na maboys, niko na psych, nimetema nini,
I want to say education is not better than money.
It's better than money.
Ah, very true.
Buda, mimi nilifika hapo. My name it's Muga. Hey. Unajua ile kizungu mbovu yenye unajuanga hii.
Eh. Eh?
Hata si ati ni kizungu mbovu, ni ile yenye unabonga lakini yes unaongea English lakini hai make sense.
But see, I make sense.
Iko very incoherent. Buda, kutoka hapo tu nikajiambia, acha nijifunze tu.
Unabahatisha.
Juu sita learn by kusema mimi ni mnoma. Uta learn by kuunderstand you haujui.
You have to learn. Haujui.
Yeah.
So learn. So and hiyo ndio ilinifunzanga ku just try out other things kimchezo mchezo. By the time naingia kampo nikasema msee, hautafanya, hautakuwa sawa, unataka kufanya tech, unaweza fanya hizi vitu, but utakupeleka kwa ile comfort zone ulikuwa nayo ukiwa high school. Si you try out vitu zingine kimchezo tu. Nikajipata naimbanga. Somehow naimba, somehow nafanya sijui nini. Hii hapa nafanya hii, hapa nafanya.
Yeah.
Nikajipata into acting by the time I was in third year. Nika stumble upon University of Nairobi Traveling Theatre.
Yeah.
Na bro, hivyo ndo nikakuwa actor. Walinicast play fulani kama journalist. Hiyo ndio ilikuwa first thing, nikalipwa, tulilipwa 35. Hata sikuamini.
Ukafurahia.
Eh?
Bro, niko kampo nalipwa 3500.
3-5.
My God.
Niko, kuna pesa.
Ukafurahia.
Alafu
Mko wapi ni waspoil?
Eh?
Mm-hmm.
I'm feeling kind of Oe Buda.
Tokeni.
Next one nikakuwa an ugly woman Buda.
Damn.
Ulikastiwa kama an ugly.
Nilikastiwa ugly woman.
Ulikatoka an ugly woman.
Ilikuwa play fulani. Unajua sasa hakuwa anataka kucast dem kama ugly woman. Wewe unaweza ambia dem, mko kwa group iko na madem, unaambia wewe ndio utakuwa ugly.
Oju. Oh. Aya, by the way.
Hata juu mazee nimechwa.
Enyewe.
Hey, by the way.
Chwara mbaya.
Hey.
So me of course kierere.
But hauwezi angalia tu useme huyu.
Hey bro, kierere.
Unakaa kiatu.
So
Wewe ndio ulirushia Ruto kiatu.
Ubako unhinged.
Uliona hiyo meme after hiyo kiatu imetupwa ati baadhi mtu ameandika X ati nani amerushia Ruto shali.
Eh! Weapon of mass destruction.
Niliona Buda, niliona
Oh God.
stuff nikaanza tu kudate.
Oh my God.
Niko
Ah!
Si guys hivyo.
unajua niliona hizo memes.
Ah, yeah.
Hiyo kitu ili happen. So mimi sikuwa online, naingia usiku naangalia 3 am
Hey bro. Uko
What?
naisha kwa nyumba.
What?
Maneiba wangu wako sure wanashangaa, oh boy,
Uko peke yako tu unatoka machozi.
Ah, yeah.
Rada boy.
watu wamelala 3 am, mimi nime dead na kicheko msee.
Bedeni bro. Abala. Wakenya they are unruly. What?
Eh.
Hey.
But mnatupia aje president kiatu?
Ati
Shwali, shwali.
Pa!
watu wa Migori walimwambia shu.
Ya vumbi hiyo.
Hey, shashe shi shu.
Sure.
Shu.
Ngori, ngori, ngori.
Guru ananiua paka.
Kwa hizo memes ziliniua.
Waliniua Wakenya.
Kuna mtu alikuwa, hiyo kiatu ilikuwa na vumbi bana. Angalieni president wetu. Wala ako na homa wala.
Manze.
Mume.
Imeisha.
Nyinyi si watu wazuri.
Huyu jamaa amepitia mahali pengine afterwards.
Nyinyi si watu.
Mimi hata sijui man.
Amepiga marali by the bado after.
After hapo.
Lakini sasa niko sure watu watajaribu bolder stuff. Hiyo ni mbaya msee.
By the way, unajua hii itaputa president mbaya.
Itachachishia we. Juu mtu mwingine atasema, mazee mimi naweza. Sio mzee alirusha kiatu.
Atupe tu shonde.
Hey, hey.
Buda. Mimi nilikuwa niseme hata shoka buda.
Hey.
Anasema shoka.
Unajua saa shida ya Shone akifanya hivi kuna yenye inakatika inamkamia.
Kwanza shonde una
Woo, woo. It will be hot.
Wait, ngoja, Mabega umefikiria hii kitu before. Mzee amefikiria hii kitu before.
Mabega hii kitu umekuwa ukitaka tufanye.
Yaani umesema tu shodi ako like
Asai.
ashaipima. Ai hapana, zi.
Buda tu.
Zi.
Some shit. Do you like some shit on your face?
Ati what shit. Acha ujinga.
Hapana bwana, hapana bwana.
Acha ufala.
Mzee amefikiria hii kitu before.
Ubana ujinga bana wa.
Nashuku akishatupiwa shonde unajua atasema nini? Mafi.
Acha ni ujinga guys.
Mafi.
Moshi.
Mushkila.
Ah.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Au sio? No man, no.
Inauma but inabidi uzoee.
You know.
Yeah.
Buda wa.
Hapana, mimi niko kwa huu kiatu, kwa hapo ndo tuliachia.
Hapo kwa kiatu.
Ugly woman.
Oh, nimekuwa ugly woman kwa play. Ideally ilikuwa play about HIV. Na vile wase unajua kuna ile notion ya wase kitambo ni mi nitakula tu mademu
Peng.
wamechapa. Juu hao ai hawa
Oh.
Hakuna mtu
hawana. It was either akule ati virgin ndio iishe.
Ah.
Kuna wase walikuwa
Ah.
kulikuwa na hizo
nayo belief.
What?
misconceptions, yeah.
That ukienda utafute ulale na vajo, ukiona nini ukedi inaingia yote kwake, uko cleansed.
Ukedi imeisha. Uko clean.
Nikaa ni dudu.
Uko
Kwani ni dudu surely?
Imeishia.
buda, wewe unapata
Kwani ni minyoo? What?
buda anafanya detox na mtu ati.
Hey,
Sasa it was either that ama mi nikakuwa sasa ugly woman.
Damn. So wewe ndio uli
Ule mwenye mi nalalaga tu na mi ati wanapita na mimi.
wewe ndio walikuwa wanapita na wewe.
So unajua hata vile nilipata hii role ilikuwa director anaongea hapo mbele, kila mtu amekaa, ni after rehearsal nini, watu wanauliza maswali. So mimi nilikuwa nimeinua mkono niulize maswali, nikaanza kupiga story na mtu hapo. Oh, story, Nikasikia tu Mugambi has volunteered.
To be the ugly one.
Kila mtu ameisha. Mimi sikuwa najua nini inaendelea.
Oh, hata hujui nini unaongelelea.
Mimi sijui buda. Watu wameisha, wana dedi, wana dedi.
Imeisha
Niko buda rada.
rada.
Ati nikasikia tu sasa Jums atatafutia Mugambi wig.
Wig. Wig mbaya.
Nani atakona dress? Niko like wait what? Mna do? Yeah, ati Buda.
Kidogo kidogo ugly woman.
Nikaambiwa sasa shika hii script nini nini, ilikuwa boys fulani anapiga monologue, mimi natokea kama ugly woman. Buda.
Unasema hebu line tu moja.
Hakuna kitu nilisema.
Ulikuwa unatokea
Mimi
Ulitokea tu.
tu.
nilitokea.
we ni facials tu.
Kutokea tu na sura yako mbaya.
Buda, nilitokea na sura mbovu. So nilitokea. Sasa nilikuwa sasa ndevu iko imeconnect, ilikuwa tu hivi ilikuwa hadi hapa. Alafu sasa hii imejaa.
Alafu ina nini huko?
Alafu nimepigwa makeup mbovu, nimevalishwa ka dress kananifika sijui hadi hapa.
Mm.
Hey.
Kako multi, ilikuwa green blue, navy blue na sijui kikala fulani green. Alafu nimevaa buda nakumbuka hizo vitu juu ni wa.
Unajua hizo kala zote.
Alafu nimevaa slides za red na white. Red, white, black. Alafu zimeandikwa Nike.
Ai.
Just do it.
Manike chinku.
Ay, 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 ay. Male safi.
Anko. Sasa hizo nimejeka nini? Si lazima wataniwekea je? Buda niko na majegi zinafika hapa.
We
What?
So me of course nimeingia watu nimetokea tu hivi.
Watu wameisha.
Me only sleep with uboys anapiga monologue yake. I only sleep with ugly women. Nini nini? Mugambi ndio ametokea cha.
mbaya.
Ai.
Mimi nilitoka, hakuwa na jina.
Jina huyo ugly woman ilikuwa nini? Oh, alikuwa tu ugly
What ugly
Wait, wait, wait.
woman.
woman.
Alikuwa na jina.
Alikuwa na jina.
Alikuwa na jina nikasahau.
Wacha tu guess. Wacha tu guess.
Unaweza guess.
Utaguess jina ya mtu.
Manze ya kuku amejaa.
Agesi jina mtu hapo wewe.
Sema tu jina yake, mimi usiseme oh.
Ama tuseme hiyo nikisema hiyo nitaabductiwa hiyo.
Aya, no, no.
Mm.
Haya, tuseme tu alikuwa kiatu. So kiatu naye
So umetokea hivi.
mimi nimetokea Watu wamecheka. Yaani hata sijafanya kitu, nimetokea tu.
Umetokea.
Sasa unajua nimesimama niko nini, nika dress kangu, miguu iko na manywele, ndevu, alafu makeup mingi na kiwig fulani weird. Guess mjinga alidu nini?
Aldu.
Sasa niko na boobs kwa huku, mimi nikafanya hivi.
Hey! Akadu.
Sasa watu si ile watu wanajaribu kusikiza monologue.
Eh.
Ah, nilisikia tu kicheko unajua ilikuwa hapa nasikia imepanda.
Eh.
Wasi mwingine unasikia anachoka na dedi.
Ai, ai.
Boy anaendelea kubonga nini nini.
Eh, anapoga eh.
Sasa eventually mimi nikatoka stage.
Eh.
Ubo amecheka, bado anacheka. Alafu sasa unajua the funny thing was nilikuwa bado na scene nyingine in the play.
Ah, okay.
Nilikuwa na musician.
Ah.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa musician nini, ati umse anakujanga anacheza cheza ngoma, anakatia tudem tudogo tudogo to high school nini nini.
Yeah.
Yeye ana infect ukedi anahepa.
Yeah, step.
Anahepa. Hiyo kedi wanaletea ugly woman.
Bro, hiyo play ilikuwa
Oh my God, wasi zilipatana mingi hapo ndani yako.
imejaa vitu mingi.
So wewe ulikuwa na cocktail.
Nilikuwa na cocktail ya virusi buda.
Manze, noma.
Hapo ninge
What is the one weirdest role you've ever played?
That was an ugly woman.
Other than ugly woman.
Yes.
Wacha kwanza nikunywe maji juu. So
Hey.
hiyo ilikuwa
Wait, there is worse.
bro.
I thought tulikuwa tumefika mwisho.
Aye. Let him cook, let him cook.
Hiyo ilikuwa yangu nikianza. What are you saying? Hii ni so tulifanya watch makosa ni yangu.
Eh.
Makosa ni yangu, but feel it. Big
Eh.
Philip Roda.
shout out, big shout out.
So, si uliona ile scene yangu weird kwa nini?
Yes.
Mi kwangu hiyo ilikuwa the weirdest thing nishaifanya.
Yeah, na ni very weird by the way.
But reason nilido was ilikuwa ni Feel It wali. So nilipigiwa na Biggie matime. I was working on another play that I ended up not doing altogether.
Okay.
So Biggie amenipigia. Biggie is one of the casting directors na nafanyanga nini nyingine.
Director.
He's also production manager here and there. So yeah, akanipigia. Ni aje Mugambi? Uko poa? Juu tulikuwa tumetoka kufanya nao kitu ingine inaitangwa aje? Si, inaitangwa aje?
Nini? Click click bang.
Si Click Click Bang. Alikuwa na TV show ilikuwa inaendelea.
Oh, ya Magic nini?
Kulikuwa na rina ya MA.
Maisha Magic. Ilikuwa inaitwa sikumbuki, but najua.
Ah, utakumbuka.
Yeah.
I think tutakumbuka tu nikiendelea kubonga.
Yeah.
So tulikuwa tumechapa hiyo nao. Mi nilikuwa Masai huko, sijui Masai ni Meru, nilikuwa conman fulani tu hapo ndani.
Yeah.
So kumalizana na hiyo nikapigiwa afterwards. Mugash ni aje? So niulize, can you go nude on a role? Niko
Hey.
Eh, rada.
kwanza unajua literally nilikuwa nimeshikilia nikaangalia niko ngoja, huu ni big.
Ukaangalia uko, huu ni nani? Huu ni Big.
Eh.
Role inakaaje? So ni ya, well, like niko ni ya nani? Well, ni yetu. Feel it. Oh, nyinyi sawa basi. Because in my understanding of Feel It ni these guys are very professional in how they handle their own things, and even how they direct is going to be hii kitu.
Yeah. Yeah.
Acha tu niambie watu ukweli.
Very professional. Sema please.
Ukiwahi ona hizi sex scenes zimejaa TV, jua ni fake. Hakuna kitu ukweli na happen.
What do you mean ni fake?
All of them are fake.
Like
There's no actual whatever unafikiria. Buda ni fake.
kuna zingine hapana. Sinka 15 surely. So like okay.
Trust me, ni fake. It's very choreographed. Msanii ameenda akapewa kuna intimacy coordinator on set, director pia mwenye anaweza direct hizi vitu zote. And kazi ya intimacy coordinator ni kuambia, for example, any weird scene yenye inafaa kufanywa, whether it's graphic from sexual violence all the way to just you guys making love.
Yeah.
Ideally kuna kuanga na exercises mnapewa. For example, wewe na mwenye mnafanya hiyo scene naye unaambiwa, aya, guza the parts where your fellow actor can touch you and it's not weird.
Weird. Okay.
Because for example, probably mimi ninaona ati hii kitu ni kali nini nini, ati naweza guza,
Umemchoka huko. Call me daddy.
kuna mtu ninajua siwezi mguza neck because ya akona trauma ya kuguzwa kwa neck.
Eh.
You don't hold somebody pale, utatrigger mse on set, mtahandle aje hiyo stuff.
Ah. Manze,
Yeah.
Hii kitu ni fake buda.
akukule hedi.
Aya, anakwambia sawa.
Utamshika hivi.
Unaanza kubleed, ndio hiyo continuity hamna nini, mgoje jamaa heal.
Ah. Ndio ulikuwa unaenda kumpiga kimunju.
Na kimunju ushtuke.
Ah, nani?
We.
Ati mmeangaliana.
Kimekuwa kihedi.
Ai.
Unakaribia.
Aya, so unatoka hapo unaangalia, anakwambia okay, unaweza niguza kichwa, neck hapa, but usiguze boob zangu. And it's a very normal thing because kuna msee mwingine nitakuja niseme, mimi usiguze any of my groin area. Kuna dem anasema mi niguze everywhere but
Oh yes.
But
usijaribu kuinsert vitu popote.
Sikia, sikia, sikia mbeyozi.
ati umesema?
Ati mimi unaweza kuguza hivi nikasikia oh yes.
Nasema tu oh yes. Oh yes, like yeah.
Tutakati part, hiyo part.
Ati oh yes.
Hiyo part. Hiyo part specifically.
Cause ideally unajua sasa hapo, ukiwa hapo uko job, haufikiri, hamko in love.
Okay.
Okay.
Kumbukeni hiyo stuff, haupendi huyu mtu pase.
Yeah.
Unajua huu ni msee wangu, tunapiga naye job. Huu ni kama vile mko hapa pod, mko tu nini maboys, yes, but mko pod pia.
But yeah. So since sawa, since za kukisa mkiss sasa ukweli.
Azizi, okay. Kukis nayo ndio the only one yenye si extreme, but kuna wasanii watasema mimi sitaki. So mtafake.
So in that case, omtafake.
Buda itafekiwa angles, kwani mnadhani angles zina angles
Na get angles kwa
Hii kitu.
mtachochwa hadi punches.
Unaona masikio hapa.
Inaenda kushika lakini haishiki.
Buda I goose Buda, mtu anakuja ati kukiss, unaona imekatiwa. Before a kiss, vile tu anapula unaona
wewe
Cut.
nini imechangiwa.
umeshajijajia.
Alafu unaona scene wamekuonesha kikitu kaa kipainting, alafu huku mnaona shadows zikimove.
Shadows
Eh.
Nyinyi mnadhani ati oh hii
zikimove.
Wapi watu walikuwa
sekete hakuna.
Second.
Haina
Hey, zero.
But kuna watu fall in love
Kuna
kwa set.
na set, kwa set.
sasa hiyo ndio the thing. Kuna of course by virtue of being on set together, mko set ni kama vacation per se, tuseme tuite hivyo. Unajua vile mtu anaweza enda base fulani tu upate hey, umresh sijaimuona in all my life.
Yeah.
Mko na ka euphoria fulani, ka hii space ni beautiful, mazee, mko na high fulani ya hey, hii base ni kali, inatubamba, ina nini, so mnadhani mko in love.
Manze.
Mkitoka huko mjaribu kuimake it work outside here, I make sense
I make sense.
Oi.
because hizo conditions mlikuwa mshazoea haziko anymore.
Damn.
Haziko anymore.
Juu ya set ni mtakuja hii time mpige scene zenu, mko in love kwa hii scene, we ni husband and wife, we ni girl na boy wake or whatever dynamic mtakuwa mmepewa, na mnafanya hiki tu for what, 2 years, 1 year, 3 years, sawa, inakuwa routine, inakuwa yes, show iishe.
Crazy. Yeah.
Mwanze, mmeanza kudate, mwanze kudate, mpendane, oh, mpate mtoi, mpate nini, but show iishe, hamna same show again.
Wasiokuwa
I'm not sure same show again.
Huyu anaenda anapata boy mwingine kwa set ingine, wewe unaenda unapata dem mwingine kwa set nyingine, na
Damn.
wasio
hamkubonga cause nyinyi ni wasanii na mnaona hii ni business tu, haita happen, but nyinyi mnajijua.
yeah.
You fell into the trap of deciding to have,
Yeah.
Anaenda anapata dem mwingine anamwambia we guza everywhere.
not to say that ati some relationships won't start from a nini and continue there on, but it's very difficult juu utaenda sets ngapi na utafanya hivyo na watu wangapi.
Yeah.
No, yeah.
Yeah.
We jua, hii ni boundary yangu, kutoka hapa ngori, tukitoka hapa msee mi sikupendi, usi expect nikuwe boyfriend wako mazee. Mi ni man, mi
Tukitoka set ni hivyo.
Hapa ni kazi.
hivyo ndo mi treat hizo vitu zote juu mi sita fall in love na mtu, ama nikijinotice
Nimeanza
Kuna kitu.
ngori, drawback kiasi, because not for the character but outside communication una limit, una nini, understand mkiwa hapo ndio you'll work on the work.
Hapa. Yeah. For you. Yes.
Ushaipata msichana amekudedi mbaya.
Sidhani. I wouldn't know juu si note, au notice, au notice ka si notice, mi sijui.
Oh, au pay hiyo nini? Ah, okay.
Probably may happen, probably it happen, but I wouldn't know, man. It doesn't for me, it haiko it
Damn.
Another question I had ni in regard to like sad depression.
yeah,
Do you feel like actors depression were hit especially after?
mbaya. So mbaya juu umezoea kwenda job for 2 years working on a series.
Yeah. Yeah.
For example, nilikuwa nafanya Zari recently.
Yeah.
Yeah.
Zari tulimaliza kushoot in what, Feb, I think, no, March, either March ikiisha or something,
Yeah.
or mid March.
March. Because hiyo time tuliongea ilikuwa around March.
Ilikuwa around March ikienda kuisha or something.
Yeah.
So kutoka issue ilianza about 2 years ago.
Damn.
So una imagine umekuwa ukifanya hii kazi for like 2 years straight, cha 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 cha, then unaambiwa, "Bro, una kazi tena."
For 2 years.
Asante.
Asanti, umelipwa do yako. Wewe ulikuwa ushaanza kuchukua maloans zako mingi mingi, probably jaisha, ama ulikuwa unajua, mimi ni msanii sasa, hii ndio life, hii ndio life na die.
Nikitoka hapa life ya wasanii.
Eh? Ulikuwa umezoea kulive zinaitangwaje?
Wasanii wanaishi hivi.
Kulive invoice to invoice.
Yeah.
Sasa unapata kasalo for like 2 years straight.
Manze.
Of course mwili yako inakuwa comfortable, inakuwa mimi unajua mimi ni msanii wa do.
Msanii bro.
Mimi ni msanii wa kulipwa.
Sema kulipwa.
Msanii wa kulipwa.
Ukitembea nje all of a sudden, Stingo,
Wewe,
Singo.
Stingo Azari,
Siona ni msanii.
Singo Azari.
msanii wa Stingo.
Viviri.
And then imeisha.
Imeisha.
Wenye watakukumbuka a few.
Damn.
Juu kwa audience, if you're not there every single time, we forget you.
They'll forget you. Yeah.
We forget you for a while until urudi tena la, aya, na alikuwa amepotea huyu.
Tuko tulikuwa tunamwona kwa ile show ingine.
Si alikuwanga wale wa nini? You know?
Ah, yeah. Yeah.
So when that happens, inakuwa unapata msanii definitely utakuwa na huku umejipanga. Depression inakugonga. Not to say that other people hawakuangi na depression, but unajua wasanii are people who always work with portraying real life in a very different space ya akili. Una always work na emotions. Script inasema hapa wewe ni si hata si lazima nikwambie ulie.
Ulie.
For example, hapa uko we ni mwizi na you're very forceful with your people or with watu umeenda kurob. If you're forceful, inabidi unajipeleka hiyo state ya mi sijali sinini.
Yeah.
Una mess up na unaweza decide kukua crazy with it, kushout, kunini. And kuna times unaambiwa sasa wewe ni sexual offender. You have to get into that headspace. So una imagine huyu mtu anafanyanga, kuna time sasa wewe ni mwalimu, wewe ni baba ya mtu, wewe ni boy anatafuta dem lakini hata haimpata. So you have kuna
Yeah.
Unaongelea maisha huyu daily.
maisha
A
Maisha huyu daily.
Na nilijua tu.
Maisha huyu daily.
real life experience.
Ai.
Huyu anasema aki kwani amejua aje?
ameshikilia tu mic ako
Kwenda huko.
Ai, amejua aje?
so
Prophet.
Bro.
What?
professor
Muombe, muombe tukitoka maombi ya kufunga.
so unaweza pata mtu kaa huyo juu ya kuwork around emotions every other time
Yeah.
na situations kaa hizo, akili yake pia inaanza kukua a bit okay, juu most of us hatutakuwa na ati therapists or ati mental professionals wenye tunaweza, mental health professionals tunaweza bonga nao, si ndio?
Yeah.
So inakuwa okay, umemaliza hii role, hauna role ingine inakam, ama haujui vile una make do tena, so hautafikiria wacha ni de-role kwanza, wacha nitoke kwa hii space ya nini.
Kwa hii role kwanza, yeah.
So unakuja na identity crisis plus other things that are going on in your life. Uko na worry mob, alafu eventually juu kuna perpetual sadness, unakuwa nini, unajipata uko na depression ina loom over you, nothing makes you happy anymore. Ni unajipata unajidistance from watu na nini na nini.
Yeah.
Hiyo kitu inakuanga very real for many actors kama hajui where else I'm going to get my money from. That's for me it's easier to decide, okay, I know what Mugambi does, so mi nitatoka niende nifanye, niende niimbe mahali ama niende ni MC mahali, nipewe do, nipate kitu ya kulipa rent ya nini ya nini.
Yeah. Yeah. Pateki.
But sasa msanii mwenye anajuanga mi ni actor, mi ni actor through and through,
Mimi ni msanii. Yeah, hii ndio inanitoa block.
bro, huu mtu anaweza umia roho asikie, man, tadedi. It's a bad space kukua in, but man, hiyo ndio tuko na.
Yeah.
Plus wa Kenya si ati wanalipa wasanii do mob sana pase, not what people should be getting, but
I was actually about to ask that in the Kenyan industry, because you've been on, I'd say, all the major Kenyan platforms.
yeah.
I mean, you've been on Netflix, you've been on Citizen, you've been on Maisha Magic.
Nimekuwa Citizen.
Si Zari, kwani Zari ni? Oh, Zari ni ya nini?
Zari ni ya Maisha Magic, eh.
Maisha Magic. Haujafanya issue ya Citizen?
Sijaifanya. Ningefanya Citizen sasa hiyo ndo wacha tu. Citizen utafanya show, utajulikana. Hiyo nayo inakuanga show ya hiyo nayo unajuanga hapa nitajulikana.
Like
Ukweli ukiwahi ona msanii amewekwa Citizen atajulikana.
nitajulikana. Yeah.
Mjuange tu hivyo. They will always get the notoriety unataka.
Ah, okay.
Obviously.
So my question now was, now when it comes back now to finances, are Kenyan actors being paid well?
Yeah. No. No. And inaanza from Top not producers wa Kenya, but because most of the Kenyan producers are actually being commissioned to work on shows.
Okay.
So unasikia SA imetoa budget fulani.
Yeah.
Kuna kitu Abel Mutua alikuwa anabongea juzi recent, I think it was on a certain podcast, saying watu walikuja before them waliharibu industry because walikuwa wanaitisha budget inatolewa do beautiful, do fiti.
The poor. Yeah.
Abel alikuwa anasema hii show, hiyo gengeng yao, hiyo karende, wote he knows wote wamebuy magari, manyumba, ma Range Rover na manyumba.
Yeah.
Au ni producers wa hiyo time.
Yeah.
By the time they are becoming producers, because by then he was still acting in crew, by the time anakuwa producer anataka kupitch for money, anaona,
Pesa inatoka.
hii budget ni kidogo, because you had someone once alikuwa anakupea, for example, tuseme budget ni rough estimate 30M for ati amekwambia, hey, 30M piga hii show, it makes sense, nini nini, hii ndio budget.
Ni kidogo, yeah. For a whole show. Yeah.
30M is not a lot of money by US standards. For US standards, hiyo ni micro, hiyo ni small budget film.
Hiyo ni a short film.
300,000 USD. Kwa hiyo si do.
Yeah.
Hiyo ni okay, wacha wape ka grant.
Yeah. Wape wafanye kakitu.
Na hizo movies zetu bigi, most of them ni hiyo ndo grant money yetu. Imagine hiyo ndo do. So, for example, 30M umepewa, tupe 20 episodes za hii show.
Hey.
Sawa, mnakubali. Producer na decide, check, si niko na form zangu mbili tatu mbili tatu.
Yeah.
Hii show tukifanya tu ukweli na budget na tufinye finye vitu, hii show tunaweza piga na mita 4.
From 30, me, I wanted to say like 15.
Bana.
Ah, see bro.
Mita 4.
No, it's possible because there are so many films being done with 1M, 1.2M, 800, 800K.
Yeah.
There's so many films that are being done.
800. Okay.
Now, huyu anasema, okay, easy for easy episodes, ninajua nikiweza fanya, kuna show I know niliambiwa walikuwa wanafanya ati budget ya per day, ati wanasema 100 per day, 100K per day.
100K.
Hiyo bro, ukifikiria hiyo do ni kidogo.
Eh, sana.
Juu mko na set, mko na wasanii, mko na extras, mko na food, mko na transport.
Transport,
Yeah.
There's so many things happening, yeah?
Yeah.
So many moving parts.
Logistics. Yeah.
So many moving parts. So imagine what decide, hapa tukifinya pesa 4M.
4M.
Anapiga 4M, anatoa 20 episodes.
So wenye wameumia ni actors.
Aya, so next time ana pitch atapewa hiyo 30 tena. This time round ako like, ah bro, we can tunaweza piga hata hivyo, tuende hata chini
Last time tulipiga 4
Two si mbaya.
Ai.
2. And then now in hiyo tabia mbaya tu, of course sasa mna compromise on so much, msanii anahepa.
Yeah, anahepa.
Sijui ni msanii anasema, ah, mimi siwezi work under these conditions, anaishia. Wewe amekuwa na kiburi nini nini, unasema hivyo.
Yeah.
And then in that space yenu ya kubonga hivyo, mnakosa kudeliver. Or instead of the 20 episodes you're supposed to bring in, mko na 12 ama 13 ama 10.
13. Yeah.
Wakisasa wanatuma auditors. Auditors wako like, okay, we sent you 30 million last time.
Wanakuja, yeah, rada.
Yeah.
No, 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 rather this time.
Can you document, yeah.
He? Ana find out, wana find out ukweli, waligula,
Wanapata ilegolwa. Wale wola, ilegolwa.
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 iligulwa, and how to I change anything?
Yeah.
Bro, how to change anything about the film?
Because hapo trust imeshago.
Imeisha. So the next time unakuja kupitch for a show, watakwambia, okay, we have 15.
Imeisha. Wanakuambia tuko na 4.
Or we have 10. Or we have 5. Work with 5. Give us the same.
Because they've seen you do it.
Because you made it work with 4.
5 hata tumekuongeza.
5 tumekuongeza, make it work.
5 uko na mita.
So when you're serious about this thing, amepiga budget yake, ako like, guys, seriously, for it to be good, for wasanii kukuwa comfortable, man, we need at least 10.
Yeah.
Unaambia fanya na 5. None, lazima utafanya tu na 5. And then at the end of the day, hii content si yako per se. Utasema ati ni yangu, ni yangu.
Yeah.
Yeah.
Ah, nitakuwa ya either
Yeah, watu wamelipia.
Umepeana ya show.
Showmax ama ya Netflix ama ya these people who are commissioning you to come up with these shows.
Yeah.
You're not. So the producers wanaumia. Producer akiumia, of course, actor hataki kufikiria hizi vitu, ako like, to hell with the producer.
Actor anaumia.
The only reason I ended up knowing these things, ile kiherere nilikuwa nawaambia, I love learning about vile nini yetu inakaa.
Yeah, the space, yeah.
Yeah.
Tutabonga na so many people, especially mtu kama the current Kenya Actors Guild chairman, Peter Kawa.
Yeah. Yeah.
Ukihave conversations na yeye na ukienda kwa fora yenye He brings up about yenye iko na distributors wa film na producers, actors, all these different people in the industry.
Yeah.
Na hata watu wana own theater spaces wakuambie hivi ndo kuna kuanga msee, hivi ndo kuko. You get so much more insight than msanii mwenye mimi na actingi tu, mi ni performer
Mimi na
Oh
tu,
actingi, mimi ni mkali.
yeah. Okay.
mi kwa tu mnoma, mi nimepiga theater buda, mi nakwambia mi ni mnoma theater, mi ni mdeadly.
Muko mdeadly.
Unajua kwanza mi nashikanga
Eh?
Lines na siku tatu.
lines na siku 4. Sawa, but
Jua pia ule amekuwa actor.
Unajua I have acted at some point. So nakupata.
Na alikuwa hivyo.
tunajua jamaa alikuwa jana alikuwa na billboard.
Yeah.
Eh?
Kona billboard hapo.
Unacheza na mimi nyinyi bana.
Wewe.
Watu wana ningi Nairobi sijafanya vitu. Mkwende huko.
Usiwaambie kile ulilipwa.
But sitaki kusema juu nikisema nitalia.
Usiseme, usiseme.
Utalia.
Unajua tulienda rehearsal for 2 months.
Umeamua kusema.
2 and something months.
Tuambie.
Eh.
Rehearsal kila siku. Tulikuwa tunapata na 4 zile rooms za KNT huko juu.
Oi.
Tunapiga tizi, tunapiga tizi, tunapiga tizi. Sasa mnalipwa na commission, watu unaleta cause ilikuwa performing
Ati
Ai, ai.
nini? Watu unaleta ndio unakanjwa.
hivyo ndo unalipwa. Kuna boy
Kuna jamaa alileta 5.
Eh.
alafu sasa hizo si ati ni 90%.
Oi.
Kusi kila mtu anakupea ati 90.
Aje 90 wapi?
Unapea chwani ama sijui 14, 30%.
30, 40,
To percentage to sasa ni watu wa theater.
So
Imagine hata tujaingia kwa film.
atuje
Theater we theater by then ana kama unapiganga theater, si ati it's theater is the art form, it's beautiful.
theater ndio wanaumia kuliko films, no? Theater is bad. Yeah.
Yeah.
Huko ndio wasanii wengi, even ndo unaenda kulearn kuact.
Yeah.
Yeah.
But commissions kama by the way hujapata production yenye maziwa kuna sponsors or something, unaambiwa lazima to make commissions.
Unaumia, kuumia. Yeah.
We kama hauko popular, bro, hautai make do.
Bro. Oops.
Mi thank God mimi na kelele yangu na nini naweza pata watu wa kuja show.
Oops. Unaweza pata at least, yeah.
Mi najua at least nikifanya hii show niko na watu kama 20 wanakaa ama 25 ama 30.
Yeah. Yeah.
Niko sure naweza make kuleta watu 30. Kuna watu wanajua mi ni influencer, naweza leta watu so.
Yeah. Yeah.
Na hata atalipwa do yake na watu so wenye ameleta.
Na watu so. Na hata anaweza kuwa hata afanyi any major role.
Na afanye role kubwa, yeye ni ugly woman.
Yeah, ni ugly woman.
Ugly woman one.
Man, ugly woman one.
Hakuna wawili. Na yeye hajapewa lines.
It's ugly woman one.
Ay, ay, ay.
Man, ajapoa line. Ameleta watu so.
Wow.
Wewe uko na bonge la script.
Wewe uko na bonge la script, ulileta, umeua
Eh? When is
Sasa
show.
supporting role, bro?
25.
Alafu pa.
Ulileta watu 4
2-5.
Waleta watu 4.
ama mmoja, ama hakuna mtu alikuja, unatumia tu fare ya kurudi home.
Guy.
Bande.
Ay, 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 ay.
Umepiga rehearsal, umekula.
Wow.
Sasa ya kubodo ni wamekupigia makofi hadi wakasimama wakasema, jamani mnoma.
Oh.
Mugambi ni mdeadly.
Kumbe ni audience ya wenyewe.
Ndio si ugly woman one jameni.
Ni audience ya Ugly Woman 1 unakulia.
Yaani hapo unakuwa actor na salesman.
Ugly woman,
By the way, a lot of theater iko hivyo.
unafunzangwa so many different skills ukiingia hapo.
Yeah.
So ndio unapatanga wasanii hawaogopangi rejection as such.
Ukiingia theater.
That's why akimake it, wengine uchizi kidogo wanaanza kuoverdo. Juu sasa wako like, bro, mi saizi huwezi nifanyia kitu.
Yeah.
Ai, nilikuwa nimezoea kurejectiwa, unadhani utanireject sasa? Mimi niko na do.
Niko na pesa unaniambia nini?
What do you mean? Hapa ndo unajua sasa mtu ame change.
Nataka kitu.
So nakushow it's back to conversation ya do na nini.
Yeah.
Do yetu si poa.
Okay.
Nas haijaanza na sisi, iliharibiwa na watu wa kitambo who probably still end up getting shows, and we hate that fact.
Watu wa kitambo. Yeah. Okay.
We hate the fact that it happened, but sasa mazeni hadi to streamline kila kitu.
So kazi yenyu sasa ni kutry kuwin your trust back.
Maze, hiyo ndio kazi biggest sana.
Yeah. Yeah.
Or hata nyinyi tu mkiwa vijana mnaenda mnashikana mnatengeneza short film, ina make sense. Because I know so many people who do that.
Okay.
Yeah.
Yeah.
There's so much beautiful work happening na watu wenye hawajulikani per se compared to watu wenye ni si ni
Yeah.
Ni wa deadly.
wanoma manini, tuko na mashows Netflix, tuko na mashows Showmax, tumejaza mashows sijui wapi, tuko na movies tunaweza weka kila no, it doesn't always work.
Yeah.
Si kila mtu akona shows beautiful. Kuna shows mob tumewatch uko like, iko na plot holes mob, but una watch tu juni yetu,
Yeah.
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 Kuna moja kwanza uliact, watu walicomplain.
you know.
Let's talk about it. Volume.
Eh, eh.
Hiyo kaya mtaki nipate kazi industry guys.
No, I mean, I'll talk about one part yenye people complain.
Okay.
Hapo kwa lyrics za Bugi. Hapo kwa lyrics za Bugi.
Si Bugi aliko issue.
Eh?
Bugi si alikuja
Ala.
Hajakam bado, hata alikuwa anafaa kukam leo, but hajakam, anakam.
hajakaa bado? Ah, okay.
Hiyo mtamuuliza juu mi sitaongelea actor.
Kila mtu anatoa lawama hapa.
Sisi honestly, wacha sawa,
Yeah.
But yes, alifuata lines.
sitawadanganya juu.
As in nani aliandika lines?
Yeah, kulikuwa na watu walikuwa wameandika, kulikuwa na whole writing team and nini production team that came up. It was actually a very big production. Na most of the money was sourced by Tosh, the director.
Yeah.
Juu alikuwa anacheza director nini producer, because he found the money himself.
Yeah.
Netflix had said they would give him nini money, but for a movie, because his first movies zenye alikuwa amezieka hapo zilikuwa zimedo very well in commercial in Kenya, like walikuwa amepata, alikuwa zilikuwa zimeonyeshwa sana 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 sana, yeah, but they couldn't still trust him with a series or something.
Okay. Yeah, done well. Yeah. Yeah.
So Tosh akasema, "Cheki, proof of concept tuko nayo, nini nini." Walikuwa washafanya pilot a while back. And then wakarecast a couple of ninis because one of the actors also passed on. Yeah, unfortunately, maze, she was going to Violet K, she passed on. Yeah, maze, ilikuwa condolences, man.
Condolences. Yeah.
But she was a brilliant actress. So as imagine, wameenda kufanya hivyo nini nini, kakuja ikaletwa. So there's a whole team coming in, afanya, but so many moving parts that I think by the time vitu zina translate as per a musical or a production or whatever, it kind of swerved from nini in post production, because si tukiwa set, ukisikiza msanii akipiga jo, uko like, "Eh, msee ni
Yeah. Ulikuwa ni kali.
Hey, ngori.
mnoma." Like there was a statement where tulikuwa tuna hang out by then hapo KNT juu, ilikuwa na restaurant, kulikuwa na restaurant hapo juu, Utamaduni, sasa haiko, tulikuwa haiko, haijai rudi, haijai rudi.
Ah. Uko ile cafe. Yeah. Tamaduni. Walifunga? What? After wame renovate?
So anyway, tulikuwa hapo na ilikuwa mi, Furaha, Brian Furaha na Nungari Kiore.
Okay.
So Nungari akakuja akatuambia, 'cause she was inside like watching the whole nini, I think she was doing BTS for the nini.
Yeah.
She came and said, "Vitu Bugi amefanya hapo ndani, umse ameperform."
Yeah.
So all of us are feeling yes,
Yeah.
Yeah, so msee amepiga.
umse amepiga kazi, amefanya kazi mzuri sana, nini nini.
Yeah.
But then post production of the music and sound for it, hiyo ndio tulikuwa tunajiuliza.
Yeah.
Me being a musician, or nilikuwa tu, you know what, let me watch this because I'm in it now.
Uko
Because tuliwatch title sequence ilikuja tuku, and
deadly.
Wewe.
then at some point si hata because he learned how to rap.
Anaanza kurap uko, hey!
He could rap.
Yeah.
I think a couple of the production na nini nini ndio zili mess hapa na pale, but I can't actually know who to blame because I'm not part of post production, because kila mtu mwingine alifanya kazi yake vizuri sana.
Ndio walimeza. Ah. The production. Yeah.
Kala ilifanywa vizuri sana, DOP
Yeah.
Yeah, mbaya sana.
alifanya kazi mzuri,
Endo ilikuwa fiti.
Hey.
Yeah.
director alidirect watu wali make sense, direct
Yeah.
Yeah.
kila department ili make
Hata plot ilikuwa sawa nini.
Yeah.
ili to make your sense to the point where, hey, mazi, tunafanya kitu itakuwa Netflix.
Yeah. Yeah, tuko excited.
Bana. Inabamba.
Hey, ilitokea tukawatch, tukawatch, tukafurahi. Mi nilifurahi juu niliona, mi part nimefanya nimefanya vizuri, but
Uko Netflix. Iko sawa.
Yeah.
siwezi fikiria hivyo.
General output.
Tukiwa objective niseme mazia the music ilinishtua kidogo because I'm like, ah, guys, you guys actually have professionals, mko na nini nini.
Eh. Yeah. Bana.
So what happens, mi nikajiambia, honestly, I wouldn't even blame these guys.
Post. Yeah.
I would probably say it happened, some bad stuff happened in post and
In post.
Ah.
then there was some oversight, nini nini, so ikakuwa ikaenda vile imeenda.
Okay.
Yeah, man. So kuna vitu mob tuna watchingi hata si wenyewe tuko, wow, si ni Wakenya, si ni wanoma,
Si ni wanoma lakini
Hizi nini?
lakini tuache kudanganyana, man. Na, and I'm not even talking about volume. There are things you guys have probably even watched, mko like,
yeah. Yeah.
Yeah.
"Ah, hata sisi wajinga, sisi si wajinga, guys,
Kuna zingine unapatanga nazo uko shwari. Uli pesa mli.
Shwari.
sisi si wajinga."
Swali yangu ingekuwa kutoka Ugly Woman 2 hadi Zari, ni challenges gani umepitia hapo?
Wa lack of resources,
Yeah.
A common
attack from neighboring
Attack from
one.
communities.
neighboring communities.
Eh.
Hey. Lack of resources, attack from the poor
Epic.
Poor infrastructure, availability of similar goods.
infrastructure.
Hey.
You know, I'm saying it as a joke,
Hey, kali, kali.
Yeah.
but in all honesty, kuna times our jobs are very turbulent.
Mm-hmm.
Haujuangi vile itakam.
Yeah.
Mm-hmm.
Unajua kuna time uko na job na plus mi si ati mi ni superstar, mi
Yeah.
Mm-hmm.
si ati mi ni msanii nilianza nikiwa mtoi that ninaweza fika point
Yeah.
Useme.
ikue mi ni mnoma.
I have social currency. I started this out when I was 4, 5, 7, and now when you look at my numbers on IG or whatever, or on TikTok, I have a couple hundred K followers, couple M followers, you know?
Yeah.
Mi nitajimake pole pole, brick by brick, nitajifu hii itakuja ishika hapa, hii itakuja, nitaenda ni learn about vitu mbili tatu, nitaenda ni learn about vitu.
Kuja upige.
Mi sina mzazi anafanya, mi sina relative anafanya hii stuff.
Yeah.
Before, actually sikuwa najua any relative when I was starting out. I recently learned that I have an aunt who does wardrobe.
Mm.
Way later. Way, bro, after nishapata, bro, after nishapenya nikajua nani anafanya nini wapi na nini
Way later. After hata usha nini?
Yeah.
nini.
Yeah.
Na si ati nimepenya mi ni mnoma sana.
Yeah.
I still will go.
Umepenya tu kujua wase.
I will still go to auditions. I will still lose out on roles. I will still probably struggle if I'm not getting.
Yeah.
Hapo kulikuwa na kustruggle. Mob juu nadhani, acting ni kali.
Yeah.
Watakutumia do nini?
Kwa TV.
Do itaisha. Production zingine do itaisha, production zingine do ni kidogo sana. Kuna zingine zitakulimit kufanya vitu zingine.
Yeah.
So hautajua that you can actually go and act or do voiceover if I hadn't been kichwa ngumu niende ku try out for voiceover.
Yeah.
Mm.
Kama singekuwa singeanzanga tu kujifunza kuimba nikiwa UON ama whatever, singewahi jua mimi naweza imba.
Kuimba.
So singewahi tumia hiyo kanini. Kama si kukua kichwa ngumu na kukua around hizi mavitu zingine, singejua naweza host, singejua naweza fanya vitu, singejua naweza MC, singejua.
Yeah.
Unajua?
Yeah.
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 So before we get to that point, buda, kuna a lot of suffering unado.
Kazi umepiga.
There's too much work unakaa bila work. Too much time unakaa bila work.
Yeah.
Alafu ikikam, kuna time inakujanga mob sana, unakuwa overwhelmed.
Overwhelmed.
Yeah.
So nayo inakuanga it's kind of blessing. Mimi sitaambia Mungu sitaki job. Nashukuru Mungu.
Mm.
Later.
Lakini nayo pia Mungu anajuanga when to kukupea kitu yako. Juu kani yako ni yako msee.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ile time yenye kitu ni yako, God atakupea.
Yeah.
Bro, hizi vitu inafikanga points pia unaona kuna wasee wenye unaona si ni peers and whatever, but like, huyu msee anapatanga jobs kuniliko. Mbona msee anapatanga jobs kuniliko?
Yeah. Yeah.
Tuna realize hii si competition mazee, lakini bado ina feeling hivyo. We are made to feel like we're competing against it.
Yeah. I think it's every creative field.
Juu mnaingianga mnapata hizi auditions, kuna ka group tunajuanga.
Kana
Nikiingia
Kana.
yeah.
najua nita expect, for example, Sam Alcons ameitwa ku nini, najua nita expect Furaha, nita expect sijui Kasioki, nita expect akina Faiz, akina Sanchez, you know.
Yeah.
There are people you know, nikiingia nikienda mahali nimepata sijui callback ya pili, kuna watu nitapata.
Yeah. Tawapata. Yeah.
Yeah.
But then unasikia kwa hii kirende yetu tumehata sote, ama kwa hii kirende ule msee ndo amepata.
Mm.
So pia una feel, na huyu anapata hii, anapata hii, ana get ingine, ana get ingine.
Ana get kitu ingine.
Sawa, but unajua ikiwa time yako utapata time yako.
Mm.
Si ati juu Ibrahim anafanya shows mingi mingi hapa na pale, ama Bugi anafanyanga shows mingi hapa na pale, ati Mugambi lazima afanye shows mingi hapa na pale.
Yeah.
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 Because our circumstances are totally different.
Different, yeah.
Mm.
Bugi started out way earlier than all of us even thought about this thing as a career.
Yeah.
Alafu kuna mtu kama Mugambi who started this out akiwa third year shule. And by the time I was starting out, Brahim had already he had started, he was already doing well for himself as a model.
Made the step. Yeah.
Mm.
Mm.
By the time alikuwa na mimi na John tulimit UON na Brahim at time to go like, hey my bro, nini, nini, nini.
Mm.
And by then he was still actually still in the industry, working his way into
Into now.
mavitu zake.
Yeah.
I can't ever go and try to be like, mimi nataka kuwa kabra. Z.
Your time will come.
Time yangu ikifika itafika, isipoifika niko na vitu zingine naweza do, nitafutie do.
Yeah.
Unaweza piga.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na nitapiga nitanimake sense. So tusiji compare sana mazee, ni disgusting.
Yeah.
It's made to feel like ni lazima i happen hivyo, but mazee hii ni art.
Ni art. Usikuwe entitled.
At the end of the day ni art.
Yeah.
Msanii ata make art yake, atalipwa.
Yeah.
Msanii ni lazima make art ina make sense.
Yeah.
Yeah.
Msanii hafai kufikiria ka competition, because beautiful art is beautiful art. Whether it's made in the US, whether it's
Mm.
Or yeah.
made in Kenya, India,
Mm.
Beautiful.
Uganda, wherever, art is beautiful na tutawatch.
Yeah.
Kuna mean uliwatch Squid Games.
Yep.
Unajua Korean?
Lazima ukiangalia.
Zii, hujui Korean bro, uliwatch subtitles hapo nayo.
Mbaya.
Ba
Mm.
Ulipiga ama ulisikia dubbed, but uliwatch Squid Games, ilikuwa very beautiful show.
sana. Yeah.
Umewatch so many things zenye Mazee, si zetu.
Haujui.
Yeah.
Si zetu na zinanibamba. Kuna so many works zenye tumefanya hata za French. Watu wamefanya vitu in French, wamefanya vitu in Portuguese, watu wamefanya vitu na Kiganda, watu wamefanya vitu na in Burundi and
Yeah. Art, beautiful art is beautiful.
man, beautiful art is beautiful art. So tuache kui-overthink.
So, but you feel like people compare themselves a lot, especially artists.
Yes. Oh, inakuanga it's inevitable. Ita happen. Hata unajua kama ni photographer, nikianza napiga picha fiti, mbona Mugambi piga picha fiti kuniliko?
Yeah.
Nitatry, huwezi try kuwa kama Mugambi. Juu mi nitakuwa na very different perspective of
Kuwa kama wewe.
Facts.
mi kwa hii room, for example, nikiambia piga picha, nitaanza kufanya mavitu, nitaanza kucheza na light. Nitachukua light hapa nianze kupiga picha light, ati nachukua hii silhouette na nini nini. Kuna mtu mwingine ataenda decide, acha nizime stima zote.
Utaanza kupiga, umesema utaanza kupiga light. As in utaanza kupiga hiyo picha light.
Picha, napiga light picha.
Light picha. Okay. Okay.
Huyu amekujaji, huyu amekujaji.
Ah, mbaya sana, mbaya sana.
Sijamjudge.
Amekujaji ajabu.
Yeah.
No, like for example,
Mathematically speaking.
Okay,
Hey. Hey.
but for
Hey.
But I get where you're coming from.
example, ideally perspective, mtu mwingine atasema mimi nitapiga hii kitu ndo nitapiga picha juu nakaa fiti.
Perspectives ni tofauti, yeah. Yeah.
Na mwingine atapiga picha ikuwe in frame katikati. Mi nitakuja nianze kupiga hapa chini. Mwingine atakuja anza kupiga hii side.
Yeah.
Mwingine ataenda aweke light hapa mbele apige. Mwingine atachukua brush, ataambia brush, shika hii. Haya, tupige zote mbili picha.
Shika painting, eh.
Kuna mtu ataweka model hapo. Kuna mtu ataenda achukue vitu mingi azirushanishe, apige picha ikae kama organized chaos, sijui nini vitu. Unaona?
Yeah.
Kuna mwingine atajipiga selfie.
Anapiga selfie nayo. Anajiona msanii,
Hapo sawa.
So usiwahi jicompare msee.
Hey, crazy, crazy.
Niko na swali.
Tunapenda but.
Niko na swali pia. Vile una appreciate art, si swali funny lakini tulia.
Yeah. Okay, thank God.
Very serious.
Eh.
Unajua wewe ni wild card buda.
Buda ako serious.
Wewe unanishtua.
Buda ako serious.
Unaweza sema kitu Go like.
Manze.
Vile una appreciate art inamaanisha unakanga a lot of discipline in it.
True.
Aya, na nataka kuuliza humility in your journey ni important aje?
Swali deep. Swali deep.
Bro, hakuna mahali utawahi enda humility. Hakuna mahali utawahi enda humility haitawahi make sense. Hakuna mahali utawahi piga. Si fake humility ile ya kujiwekea nataka kuwa ati mimi lazima watu wajue mimi ni mhumble.
Yeah.
Hiyo ni ujinga. Ati ukiambiwa MC umefanya kazi mzuri, humility is not haujui where you are at.
Yeah.
It's ati me, for example, ukifika level yenye everyone in Kenya knows your name, everyone thinks you're amazing and nini, na unapatanga fans wanakuambia hizi vitu zote.
Yeah.
Usiseme mi si mnoma. That's fake. That's being proud in a very different way, man.
Yeah.
Tunajaribu kuoneshana mi ni humble party na hiyo ni mbaya.
Yeah.
No, ati we by that time umekuwa superstar according to Kenyan eyes.
Yeah.
Yeah.
Usiseme mi si nini, ukiitwa superstar useme tu asante, move on.
Yeah.
Because you know goal yako ni gani. Kuwa grounded in goal zako to the point where unajua nikipewa compliment, however amazing it is, naweza sema asante Mungu, asante, asante my whoever I worship, na asanteni sana, nimejaribu kuput in the work.
Yeah.
Kama uko like enyewe I've been doing the work for 10 years, 5 years, 2 years, 1 year, you understand, una come to knowledge that mi ni mnoma to a certain degree, but there's so much for me to learn.
Yeah.
Humility comes in the form of nimeambiwa nina treat kila msee as normal as humanly possible, with as much kindness and respect as possible. Juu sawa, mi ni superstar Kenya, nikitoka hapa nipelekwe SA, no one knows my name in South Africa.
Okay.
Nashangaa huyu ni nani?
Who is this guy?
Who's this man?
Who is this guy?
Eish, just have a lot of beard and balding, receding hairline.
Kuna ndevu tu mingi tu kwa uso.
Why is he talking here? Why? You know, itaka. Unaona?
Na ukipelekwa Uganda.
Hey, hey, my brother. Hey, my brother, my Ugandan brothers will at me. Hey, sorry. Sorry, Banang. All of them will try.
Try.
They will try. No, sasa kitu nasema ni by the time unaenda jua tu you're not as good as you think you are, but you're also as good as you think you are.
Yeah.
There's so much for you to learn and there's so much you have learned.
Okay.
So Lazima ukuwe humble. Hakuna mali utaenda ukose kuwa humble. Usijifinyanishe ati unajifanya mimi ni humble sana star. Jifunze msee. Usiseme mimi ni humble sana, hautajua how to honestly craft your, for example, your resume or present yourself to people, because closed mouths don't get fed.
Yeah.
Si itakuwa mimi ku brag nikienda niseme, "My name is Mugambi Ikiara. I'm an actor, singer, songwriter, commercial model. I do so many things. But in my most notable projects are Zari, Stingo, Stingo in
This.
Stingo Azari.
Zari, Timo in Volume.
Timo in volume.
I have projects that I've featured in Netflix, Showmax, here, here." Ndio by the time tunabonga, uko aware this guy knows what he's saying about this industry here and here.
Yeah. Ah.
Haitakuwa unaogopa, but isikue unajua mi nimepiga Netflix buda, unaniambia nini wewe?
Unanijua wewe.
Unanishow nini? Unajua mi ni msanii wa kulipwa buda. Umeniona TV? Basi ushaenda TV wewe?
Basi bado na TV wewe.
Ushaenda TV.
Unajua hata TV zinakaangaje? Ah, wewe unajua background inakaangaje buda?
Ay, ay, ay.
Mimi nikuulize boom ni nini hujui? Unaona? Ikifika hiyo point yenyewe bro, hapa wewe ni
Hapo umeanza, utakuwa umeanza kujiboom.
Unaenda.
Bo.
ama ukiingia ama kuna hii kitu naonanga na wasanii wakubwa. Unaingia set, umepata extras wamekaa. Una decide si ati unataka kuona nini, hata hakuna kitu nafanywa. Scene yako ilichapa kitambo, umekaa tu. Hutaki kuongea na watu. Ama huongeleshi mtu, ama hauta acknowledge watu hata ni ajeni.
Unaingia tu unaenda kwa kakona unakaa.
Unaona jeka umenyama uko like
Unaweka pods.
na hata mkiwa in a scene together with the ninis, ubongeshi, unapiga line zako unatoka.
Ni lines tu.
It's not like you should interact or nini, because different sets, different understandings of, but mkitoka hapo mkienda home probably
But it's only human.
Yeah.
bado una act kama mimi ni star. Kila mtu atatoka hapo na mentality ya msana kuanga sijui aje.
Hey, umse. Yeah.
Yeah.
But it doesn't mean that of course ukiread negative energy from somebody else, you see what you engage. Z enda tu goteana kwa normal tu, ni aje, mko poa, mko poa, fit.
Yeah.
Mimi waingianga, mimi nakuwa na kelele, kila mtu ananijuanga tu. Nikiingia set nakuwa na kelele, or ni aje, uko poa, naitwa Mugambi, kwa naitwa saa nice, whether nitakumbuka or not, that's another conversation altogether.
Kwa kukumbuka hapo
But
You
Ni ngumu.
tunaachia
obviously itakuwa biased, but obviously
yeah. Obviously itakuwa bad.
Of course.
unajua kwa nini itakuwa biased.
Hey.
Yeah.
Utajua ule mrembo unajua jina yake.
Bora ni day.
Ah, kuna wengine wengine ni kuna ule mama.
Bora ni save.
Kuna wengine ako wow, umeona mama. Alafu kuna watu pia anasema ule boy jo, boy siwezi mtrust na demo wangu.
You know? Yeah.
Unajua kuna watu unajuanga uko hapa ndo tunapeana compliments. Huyu boy.
Umse tuli
Hey, oh boy.
Huyu boy sisi Nyie ati kuja na demo mimi si bro si.
Umse tulimuuliza qualities that are looking for kwa dem. Akatuambia tu bora ni dem.
Akasema bora ni day.
Bora ni dem, first of all, bora ni dem. Ndio.
Wewe, what qualities do you look Bora ni dem.
Ugly woman one. Bora ni day.
Kwa
Quality number one. Ah, unajua msee unaweza anza ati, I need a humble one. Kuna maboy humble. Kuna maboy humble.
Dem wako mtapatana
Kitu ya kwanza bora ni dem.
Bora ni dem.
Quality number one.
anakuja first date hii kitu.
Nionyeshe. Just confirming.
What qualities do you look for in a woman, in a lady?
What do you mean? Just confirming. What do I look for?
Before we do the quick fire.
Mtu tunaweza have conversation naye.
Yeah.
Mtu mwenye sitaki mtu perfect guys. Hiyo ni kitu stupid yenye sitaki mtu perfect. Juu mi sitawahi kuwa perfect. Ule mtu mwenye alikuwa perfect pekee tulimuua. Si ilikuwa Yesu.
Yeah.
Tulimuua. Sasa aliuza na
Aliuza 30.
Ai,
30.
Wazi, 30.
salasa.
30.
30.
Pero anauza Yesu na 30.
Salasa.
Sasa imagine.
Yeah.
So sitaki mtu perfect, but nataka mtu ako very aware of themselves na places anaweza kuwa willing ku work on. Mtu mwenye pia ako willing ku work on themselves, whether physically, mentally, emotionally, spiritually. Nataka pia mtu mwenye tuna align in terms of core beliefs. Kuna vitu of course zita change over time, but core beliefs, juu mimi ni Mkristo, mimi nadai mde Mkristo.
Yeah.
Or kama unataka honestly uta convert to Christianity, sawa, because that happens on the other sides of all these other religions.
Oh yeah.
If someone actually wants to nini, because at the end of the day nitauliza Mi nitakudate nikifikiria, okay, tutaenda wapi?
Make convert.
Hii inaweza itakuwa long term, because mi sikuangi msee wa short term relationships per se. If it happens short term, it was not even we never were official boyfriend girlfriend.
It was an acting scene.
Ilikuwa tulikuwa
Ati it was an acting.
Kwa blue.
tulipiga show.
Ilikuwa kipindi.
Ah, hapana.
We are here what, bro?
Ah, tutaita situationship because ideally tutaita hivyo juu hiyo ndo kitu tuna decide kuita.
Yeah.
Yeah.
Mi naitanga talking stage because obviously when ni mtu sijui, I've just known you for what, a month, a day.
Guy.
That's hard.
Kwani talking stage inafaa kwenda how long?
Ah, no, ina depend, man. But haitakuwa ati ninataka kukua in a relationship na wewe kesho after nimekumeet
Na nimekujua jana bana.
But roughly.
jana. For me, I need to actually know you as a friend for like what, 2, 3 months or something at least, kwa mabish ni find out wa ni mademu wangapi wenye ni maex wako unaweza stand kukaa nao, kuketi tu kupiga story.
Miss na ex.
Ah, unawakataa, umewatupa kwa takataka hivyo.
Wale wote ambao wamedate huyu kijana amewaita mafala,
Ah, la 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 la. Ah.
Ay, uongo.
amewaita mang'ombe, kwa hivyo poleni. Cause ideally ukikaa chini ujiulize, would I even stand being a friend to this woman before being
Bana kupata, yeah.
Anything else, yeah.
in a romantic relationship? Ninaweza kana udem nipende tu udem juu tu ya kuwa udem, si ati juu ya ati ameiva, sijui anakaaje.
Mm.
Juu ya tu kukuwa dem.
Ah, juu udem ni mfunny, udem ananibamba, tunaweza have conversation tubambe, tunaweza kuwa hata tumedate imeisha, tumeumizana, tuka nini, tukae chini, tuka mabeshte tu.
Naweza bonga, yeah.
Yeah.
Is that a conversation you'd have with someone else? Mi na preferingi if relationships start from friendship. Mi ni msinta napenda hiyo stuff sana.
Fact.
So, and for me it makes sense.
So you still talk.
So do I still talk to my exes?
Yes.
Ule alikuwa tu akwe fala.
Do you still
We were not I noticed for a long time that hiyo time yenye ina take for me to learn about somebody nini, they're not actually my friends.
Very bad.
Nilikuwa tu naona ni waresh. Nilikuwa nimeona, au ni mrembo, acha nimdate, au ni mrembo, wacha tubonge, wacha tubonge nionekane nitamdate, wacha ni tubonge nionekane.
Wacha tubonge.
Yeah.
Alafu somewhere in between una realize, ah, mazee, hatuwezi kuwa mabeshte.
Oh, we si rafiki yangu bana.
So you don't talk to your exes.
Mm.
Hiyo ndo swali.
Oh yeah, I never talk to my exes, and unless they reach out, I won't talk. Sita kublock, but mi sita kuongelesha.
Sitakuongelesha.
Mi sitawahi kuwa wa kwanza. Hello Susan,
Hadi Susan.
Susan!
I was thinking about you.
Hey. Mm-hmm.
Walai, hello Susan.
Hello
Susan.
And the way you broke my
Susan.
Good.
heart.
Basi.
I was just thinking, no.
So mwasave ka ugly woman.
You assume nimewasave.
Ugly woman one.
Mi sijawasave.
Ai.
Sisavingi exes majina zao.
Episode title Ugly Woman 1.
Ugly woman one.
Hey.
Mbaya sana.
Mna ujinga.
Ama hello Susan.
Hello Susan.
Hello Susan.
Hey, hello Susan. Hello Susan is good.
Susan. Yeah.
Susan.
Uko salama?
How many nini?
Nimekumix.
I've noticed you in a time you mimic, you're good at mimicking the accents, and which
My accents and impressions and whatever.
Mm.
is your best, and can you do like one?
So the first one niliwahi learn ilikuwa Kimasai. Sikuwa najua nitawahi learn.
Where's him Masai?
Mi ni Meru, bro.
Bro.
What?
Gambi.
Okay.
Mi ni Meru.
Gambi.
Unajua the number of times tumepata.
Actually mi ni Mkamba Meru.
What?
Unaona vile mtakuwa confused. Niliwaambia nyinyi hii podcast imejaa Wakamba.
Me the number of times tumepata na huyu mzee ananiongelesha kama Masai.
Yeah.
A lot of times.
Sa ideally hiyo ndio ilikuwa role ya kwanza niliwahi fanya on TV. Ilikuwa show fulani ilikuwa inaitwa Nanyorai. Nanyorai. Nanyorai means my love.
La la
Hey,
Na Kimasai.
la la.
kesho, kesho.
Okay.
Kesho.
Boys note za kesho.
Proceeds to save.
Nanyorai.
Nanyorai.
Lakini Nanyorai ni boys akiita dem Nanyorai.
Ah, mbaya sana.
Kwani hapa ni nini
Oh.
Lakini dem akiita boy ni Lanyorlai.
wako hapa? Lanyorai.
Bro, nililearn hizi vitu kimchezo.
Bro, nimezisave.
So ideally nilikuwa nafanya Kimasai.
Eh.
Nilikuwa boy sasa ideally nilikuwa nataka dem kwa show.
Ah.
How I learned the accent was a friend of mine anaitwa Malcolm. Malcolm Mengesha. Huyu jamaa anapendanga tu accents.
Melkam Mengeshe. Jina imeisha.
Hivyo ndio jina yake. Malcolm Mengesha. Huyu jamaa kwanza ni funny cause he's Borana.
What?
Yeah, he's Borana and part I think Amharic if I'm not wrong. So he's a kimix ya mavitu mingi mingi and he loves accents as well. So day fulani anabongesha dem wake Meru. Akamwongelesha na kima ati honaga nitakuja nipatie wewe kitu msito. He said that thing in my head. Somehow for me when I hear an accent, it's easier for me to learn the accent through
Mm.
Ah.
kusikia from someone else.
Okay.
Alright.
Sasa alikuwa anaongea nikasikia ili ni baba. Buda nilicheck, niliisha.
Hata kupata kitu msito wewe, masichana atagonga. Niko, natafuta. Kwanza kuna msee alisema kitu stupid ati mimi nitaomba wewe ile kitu ana mesa mwenzake.
Ati na meza.
Na mesa mwenzake.
Inaweza wenzake.
Niko like, wait, what? What do you mean?
Wow.
So nikisikia 'cause watu wanaishi hapo wana dead.
Wako nje.
It's disgusting, but ideally so that's the funny thing about accents. You can say the weirdest things in an accent na mtu atakuchukulia serious.
Yeah. Bana.
Unajua kuna times nimeangalia mreshi, bebe, mimi nakutaka.
Ah.
Unajua you can easily say it with a Meru accent because you just become, even though I think nililearn hata unaweza kuwa whole other personality na ambia wewe mbebe,
Yeah. Yeah.
Nakutaka.
mimi nakutaka. Sasa tutaenda kwako ama tutaenda kwako? Ati niko na mtu, niko na mtu. Ah, mimi sijakuuliza kama uko na mtu.
Ni kwako ama ni kwangu?
Wewe tunaenda kwangu ama tunaenda kwako?
Hapa imebaki tu mwekeo kajaba hapa.
Just choose, just choose.
Mbaya sana. Mbaya.
Just choose.
Kidogo kwa Jasper Murume.
Just choose.
I'm not even joking with you, man.
Ai, ai.
Wewe kama unipendi uniambie.
Nice.
Juu mimi nakupenda. Na kama itoshi yako tutafanya na yangu. You know, it's easy for
Tutaongeza yangu.
Bubu na ya mkale.
me. Mugale nayo, hiyo nayo nang'ang'ana tu kulearn pole pole. That one is art. That one.
Amenikwambia kwa pole pole.
Hapo kwa pole pole. It's small. Kuna hiyo nayo nakumbuka
Yes.
Ati that one is that.
from that one. That one iko ni ngumu kidogo.
Hapo ni ngumu kidogo.
Ni ngumu kidogo. Hiyo nang'ang'ana pato.
Wow, wow, wow.
Sijai learn vizuri lakini
Pole pole.
Pole pole.
nikipata nitagonga.
Utaambia kitu kubwa.
Yeah. Yes, yeah.
Cucumber.
Noma, noma.
Hey, bruv.
Aya, acha tufanye quick fire.
Hizo ni
Usi overthink, just what comes to your head.
We pige tu venye itaenda.
Kai.
Sawa sawa.
Mna trust hizo.
Aya. Dream role. Acting role. Ona unavaa.
Dream acting role. Hii ni upuzi kwa ball kutokea hapa.
Either an extremely psychopathic psychopath.
What?
Nataka ku play a psychopath. I would love to play a psychopath. I honestly want to play a psychopath. Sijui kwa nini. Either that or unaona Deadpool. Mtu mwenye anapewa creative freedom ya kufanya ujinga yoyote on screen that is funny.
On set.
I would love to play either Deadpool or a psychopath. Oh, because Deadpool is still kind of a psychopath.
Yeah. Yeah, I know. I'm like,
Yeah. But Deadpool is funny if you think about it.
it is. It is.
He is funny. So nataka kucheza na humor in weird ways.
Okay.
Nataka kuacha tu ni jibambe. That's a dream role for me.
Okay. Aya. Go to karaoke song.
Wow, do I have a, mi huimba vizuri, so mi wataimba tu whatever.
Like ukiambiwa choose one.
Sorry, sorry.
Choose, what do I actually sing, Marama?
Nasikia anasema mimi ni vizuri.
Ati mimi imba vizuri. Suffering from success.
Hey!
Who told you I'm suffering?
Hey,
Successing from success.
Why am I suffering from success?
ay, mbaya sana. Mbaya.
What do I normally sing in karaoke mara mob nikiitwa niimbe?
Una overthink.
See, like sasa najaribu kukumbuka nini naimba.
Who is your favorite Kenyan artist?
Kinoti Kinyua, because he's Kinoti
Ah, Kinoti Kinyua. Anakam by the way. Just saying.
a very good brother, man. He's smart. Actually ni wengi, but kwanza nilianza na Kinoti because he was the first artist nisikia akiimba na Kimeru.
Kinoti.
Na anaimba vizuri, man. Na alikuwa anaimba na Kimeru. I'm like, ah, unaimba na Kimeru ni Meru. Ah! Before I knew of akina Ochiko, akina Modest, akina nani.
Yeah, but then Mona, you were hosting Ochiko's event.
Yeah, man, sister yake, we're fundraising for his sister.
Yeah.
She had MS. She has MS and she's going through chemo, so we're still donating through Friends of Ochiko.
Yeah.
So hapo Friends of Ochiko utapata kuna link fulani ama kwa page 2 ya Ochiko.
So where can people donate?
There's a page IG Friends of Ochiko or Ochiko. Uangalie tu kuna link fulani hapo tunachanga do.
Yeah.
Yeah, we big shout out to
Big shout out to Ochiko, man.
Yeah.
Ochiko mazee. We ni mnoma, man.
Ilikuwa tu na joke moja nataka kusema. Kinoti anabebanga coins. Okay. So most inspiring actor.
Z angekuwa Koinange. It's even worse, eh?
Hiyo ni coincidence mbaya.
Check mzee, ako like ako inspired. Potenti.
Career yako itafika.
Walai,
Tulia, siku
Ipo siku.
nimekaa hii set hapa nasikia toa gori
moja, siku. Eh?
Ipo siku, ipo siku.
Joke gori kama hii jameni.
Unakaribishwa kwa the
Maze,
Bana, ai,
legend.
hey, no, na unadhani ni coincidence?
hey.
No.
Aya, most inspiring actor right now for you.
Me myself and I.
Wameacha kwa coincidence
Hey.
Anatoka kwetu.
jameni.
Sha move on bana, ni nini?
That was so bad, man.
So bad, so bad.
Good. It's so bad it was good.
Wewe hata mnacheka huko mbavu siku hizi eh.
Ah.
Most inspiring actor when I was, I think for me ni tuseme Pascal, because I had seen him as on so many different roles kitambo akianza.
Actor sahi. Yeah.
Charlie, the late Charlie Ouda, Charles Ouda.
Yeah, Charlie. Yeah.
That guy was really good because I remember rewatching Makutano Junction. That show was way ahead of its time, guys. Haikufaa kufanya
Way ahead.
Mbaya sana.
hiyo show, ilikuwa kali mpaka leo niko like, wow, ase ni wa Kenya,
Hiyo ni kali, yeah.
Bad.
Yeah.
ase ni wa deadly. Yeah, so Charlie, Pascal, kuna msee Sam Rockwell. Yeah, he's a nini pia, this weird guy wa Aviation Gin, anaitangwa nani? Deadpool mwenye anaitangwa nani msee?
Nani? Anafanya nini?
The actual actor of Deadpool, Reynolds, Ryan Reynolds.
Bora
Ah.
Huyu msee amekuwa tu mjinga kutoka kitambo.
sana.
Hiyo ni ukweli.
Napendanga huyu msee. Huyu msee ni fala tu vizuri. So niko like, okay, yeah. Hata Jim Carrey, because obviously he's very physically weird.
Yeah.
Physical comedy yake ni napenda watu weird na so niko na a couple actors.
You love weird. Weird. Anyway. Favorite actor you've been on set with? On stage with? Not on stage, on a scene with, rather.
Ikwe project, ikwe stage, ikwe
Yeah.
Wow, those are so many. Those are so many. I favorite.
No, like one favorite. If you had to choose one.
Mwenye ana stand out ka Watchman.
bamba mwenye
Makofi. Mwenye ana stand out ka Watchman. Iko poa, iko poa. Nipeni flowers zangu.
Check, check, check.
Sawa, nipeni jaba.
Si unyo nyo
Kama mtaki kunipea flowers.
ati sawa si nipeni jaba. Ah.
nikwambie unyoe ndevu, mjinga
Jaba ndio unaita flowers.
Sema kama
wewe, toka hapa, nyoa ndevu.
Ati kama mimi. Nyoa ndevu.
Unatoaibisha huku nje, stupid. Toka hapa.
Ona watu wa ndevu vitu wanafikiria.
Msee bana.
Akili ni nywele umejaza na una.
Damn it. Yeah.
Mafunga funga ndevu yako na bonnet.
Ay, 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 ay.
Anyway.
Hey, hey.
Wow. Who's someone I actually loved working with on stage or on set or on nini?
Moja tu. Yeah.
Hey, Buddha. Ay, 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 ay. Tuseme Julie Brenda. Julie Brenda, tulifanya na yeye Too Late.
Julie Brenda.
It was a movie. We actually won best regional film Kalasha. I think ilikuwa tu, yeah, the last one.
Eish. Yeah.
Tulishindanga Kalasha hiyo. It was a very interesting movie. Kwa Showmax saizi mnaweza enda muangalie Too Late.
To let.
Boys fulani ideally boy fulani na dem wamedanganywa na mshosho fulani ku rent out the same house. Mmekoniwa na mtu, mna rent, mna find out ume rent out, alafu mkimpigia na kuambia, "Ah, simujuane."
Ati simjuane.
So imagine, ideally sasa ikishaanza hivyo uko like, "Wait, what?"
Okay, mi siwezi kataa.
Sikia mjinga.
As in, imagine.
But ideally ikihappen, itabidi mtajuana.
Simjuane. Ni nini? Simjuane.
Yeah, so I think Julie Brenda.
Ah, beautiful. Last actor.
Eh, eh,
If you can choose one.
Hey.
eh, eh.
Usiogope. Unaogopa nini? Ama mtu tu au kupenda.
So see worst actor, it's just a negative experience because as actors they are brilliant.
Yeah. Yeah.
I will not say the name, obviously, for obvious reasons. We're still in this industry together.
Okay. Okay.
But I really dislike when ninaambiwa nifanye kitu na mtu mwenye si ati necessarily si director.
Ni bazo.
Juu many times ideally even inakuanga very obvious rule on set or nini, ukiambiwa, I actually don't si ati ni mtu mmoja or nini, but anytime unaniambia kitu on set na haujapewa permission na director or haijakuwa established that even ndio director anawaka,
Yeah.
Yeah.
tafadhali usiniambie, man, please.
Eh,
Niambie after, kuja uniongeleshe tukiwa niaje Mugash, so umwai try, ebu try, kwa hii scene yenu kuna vitu mbili tatu, ama umeona hii scene fulani,
nilikuwa na feel yeah.
Yeah.
tubonge tuone vile ina, cause if you're talking about it nini, it makes sense. But ukijaribu kuniambia hivi ndio unafaa kwa,
Manzi, na tumekuja hapa sisi itakuwa ngori.
Itakuwa ngori.
Na wewe si director?
sipendi watu wenye wananiambia kama si director mazee, tusikoseane heshima.
Kila mtu afanye kazi yake.
Tufanye kazi. Hiyo nitakukasirikia, man. Yes, nitakuwa na kulabel as my worst. But honestly, Z, you're not.
But yeah.
It's just that mazia tu
Director hapa.
Yeah.
Wow, director tumetoka kusema analia shida hii kitu, analia shida, analia
Anatuambia
Mapanga.
shida.
mbaya.
So what future projects are we expecting from you?
Sorry.
Yeah.
Sai niko na play on May 16th to 18th.
Yeah.
Hiyo ni inaitwa Bad Girls of the Bible.
Niliona hiyo poster niko inakaa very interesting.
Ni kali. Ni kali.
Iko on 16th.
Iko wapi?
16th, Daystar. Ya Daystar hii ya Valley
Valley Road Campus.
Mbali.
Road hapa Mbagathi we nini hiyo hapo hivyo.
Kila mtu hapa alienda Daystar.
Ah, usiweke hivyo.
Apart from wewe na Ken.
Okay. Hii Daystar hapa hivi. So come in through.
16th May.
Man,
Ticos ni how much?
Tiko ni sai madfun.com.
Where can we get them?
Tiko saizi ni 2K.
Okay.
So hiyo ndio project tunaenda kufanya next week. I'll also be part of a film inaitwa Amateur Hawa. Literally Amateur Hawa.
Amechahawa inamaanisha?
Amateur
Yanamaanisha nini hayo?
Amateur hour.
Hawa. It's like amateur hour but
Oh.
Oh.
amateur hawa.
Oh, amechahawa.
Like hour.
But sasa ilikuwa amateur hour.
Oh.
So of course aka play on words ni nini.
Yeah.
So hiyo pia itakuwa very interesting. Sijui tutaanza kushoot my time in June or whatever, but hiyo itatokea later on. Yeah, so hizo ndio.
To expect 16th.
Alafu kuna vitu zingine I think I've worked on na hazijatokea. So ninajua zime premiere but scenes zangu hazijafika bado.
Hata wewe
Okay.
Kama Maisha Magic, there's Sarabi and there's also something we worked on kitambo.
Oh.
So yeah, Showmax itatokea tu matime. Niko na kakarakta kadogo but hakuna small roles guys.
Yeah.
Hizo ndio.
Really?
Beautiful. So if people want to get you for acting, for MCing gigs, for voice over, for wamama pia wanakutafuta, unajua watakupata wapi?
Address the people what at issue first.
Podcast.
This is your camera.
Kamera ni
Wale wa OnlyFans
Podcast inatafuta wamama. Ay, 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 ya, ya.
What? What?
Ashaanza.
What?
siko kwa hiyo platform.
Okay.
Tupilia mbali. Anyway, Instagram double underscore Mugambi double underscore, ama andika tu anywhere Mugambi Ikiara, because I'm the only one with that name mwenye ana work nayo hivyo.
Ikiara ni jina yako ama ni
Usikuwe mjinga. Ikiara is actually a name ya wealth na Kimeru. Si. Ona wajinga, ona wajinga, ona wajinga.
Let's end the show. Let's end the show. Let's end the show.
Check, check.
Let's end the show.
I had to, but ilikuwa low hanging fruit.
Hiyo nayo nilikuwa nimeona utadu. Nikasema tu, you know what, to hell.
Ay, ay, ay.
Anyway, sasa imagine hata ningeenda tu kipara vizuri alafu nianze kunini. Anyway, Mugambi Ikiara everywhere. I'm mostly available on IG na LinkedIn. Ukitaka kunipata haraka, Mugambi Ikiara on LinkedIn nini nini. Hizo zingine utapata TikTok nini, naweza kosa kujibu. Because probably yes, I'll post and do stuff, but
Huko sana huko.
then from then on we can discuss other things here and there.
Right.
Yeah.
Facts, facts.
Beautiful, man. Thanks for pulling up, man. Last minute I called him today. Akakuja. Jua watu, jua watu.
Do better.
And you do better.
Like anyway, do better.
I'll do better. I'll do better.
Do better.
But asante sana for coming, man. We'll definitely, if you are, anytime you have future projects, please
Yeah.
Pop by.
pop by tupige shughuli. This has been fun, man. And I think nimelearn na watu pia wanaona wamelearn.
Hey, watu wamelala.
Hopefully.
Mbaya sana.
Yeah, before tumalize, kama vile tumesema, kama huja subscribe, bofya,
Bofya.
Bo.
bofya, bofya,
Finya.
Finya, finya,
bofya, bofya.
Finya.
Bo.
finya.
Anyway, sawa sawa. So nikisema kwani tunasema tu story ni ya nani? Wagwan.
Obviously.
Alright, kamera ni ile. Beautiful people, that has been episode 15. We've had Mugambi, an amazing actor, ndani ya nyumba. Please, tuambieni how you found the episode on the comment section. Anyway, kama kawa, swali yetu inakuanga kwani
Story ni ya nani?
Douche, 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 douche. Douche, douche.
5, 4, 3, 2, 1.